Unajaribu kumake a step ahead, usongi mbele. Uko tu pale mahali, unarotate tu pale mahali. Pale mahali. Unajaribu hata ushaiona mtu hata katika kazi, hata unaongezwa mshahara but hausongi. Hakuna maendeleo unafanya.
Yeah.
As in when people look at you, you are earning a lot of money, you're working in a good company and all that, but there is nothing to show in your physical life.
Yeah.
When you dream that somebody is shaving your hair, ama ushanyolewa tayari, that is your lost glory. Your glory is getting, somebody is fighting against your glory in your favor.
Yes.
Unashangaa mtu hata labda ni msichana tu ni mrembo ako sawa, but then haezi keep mchumba ama hata haezi keep marriage. Wewe ukimwangalia ana tabia mzuri, akona sura mzuri, ni mrembo, but hakuna mtu mwenye anamuona.
Yeah.
Each time something good was about to happen in my life, I would find myself eating in the dream. And that is how that thing ita end.
What?
Itakuwa, yeah.
Really?
Yeah. When you dream that you're drowning, inamaanisha it's like the spirit of death, death nini, your death pia inakutafuta ya kifo. Because those dreams of you being chased in the dream also, they're not good. Those are signs of like there are some, of course, evil or witchcraft powers that are after you, zenye zinakufukuza. With a spider, mostly inamaanishanga you've got generational patterns that are following you. When sometimes I'm walking na inakuja kwa uso wangu, inanifunika kwa uso. Sexual dreams, whereby you dream you're having sex with someone. That is also an evil covenant. That's a covenant that you're entering into. Remember, so when you dream that you're bleeding, you're losing blood, that means that, of course, that is your life that the enemy is fighting.
You're losing your life.
You're losing your life.
Hello, good people, and welcome back again to Kay G Mtoto Wa Mungu TV. First, I want to say thank you so much for your support. I salute you all. Thank you for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. Today in our show, we have this amazing sister who is ready to share a lot, a lot with you. Because it's all about learning, I believe you are going to learn from this one too. But before that, kama uko pale nje, umekuwa ukitafuta the best college to go and learn your skill, ama wewe ni mzazi, umekuwa ukishindwa utapataje the best college for your kid, worry no more. Ludoc Skills for Life Technical Training Institute is the best of the best vocational college in Kenya. Why am I saying it's the best of the best? When it comes to school fee, ni affordable. Also ni accessible. Wako along Thika Road, ukiingia nayo barabara ya Mumbi Road, ukielekea pale kwa GSU. The whole apartment, by the way, ni shule. Yes, hakuna kelele. So kama unasoma hakuna kelele na pia umelindwa. They offer different skills, different courses like certified nurse assistant, caregiving courses, beauty therapy and cosmetology, plumbing, electrical engineering, computer packages and other diploma courses in ICT. Here's your jaba. For more information, call the number on the screen, and I promise you, you will never regret going there. So welcome as we start our show. Apostle.
Yes.
Nimekuita tu Apostle ukashukisha sauti mara moja eti yes. Uko poa?
Niko poa.
Mbona umeshukisha tu sauti mara moja eti Apostle? Yes.
Hapana, niko poa.
Ukoje? Karibu kwa show.
Asante sana.
Una furaha?
Nakuanga hivyo siku zote.
Hapana.
I'm always a happy soul.
Hakuna.
Ushaionaga nimekasirika kweli?
Acha kudanganya viewers. But yeah, wewe ni mtu ambaye unakuanga happy always and I'm happy for you.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa mi ushangaa ukikasirika wewe ufanya nini?
Thank you. Mi hulia.
Ukikasirika tu unalia na makasiriko imeisha.
I cry and probably I'll confront the person maybe mwenye pia ameniudhi and tell them that umenikasirisha hapa na hapa na hapa, hivyo inanitoka.
Oh.
And then maybe I'll cry over it, then hivyo.
Yes.
And especially huyo mtu akiapologize, hata huwa sijuangi kucheka, hivyo ndo nimeachilia kabisa no matter how much ameniudhi.
So nikikosea leo hii hapa tu sahi nikuombe msamaha ni hivyo.
Na ni hivyo imetoka.
Oh. Director wetu anasema atakukosea. So karibu sana.
Asante.
Nimefurahia kurudi tena.
Yeah.
Najua leo tuna share a lot. You are ready to share a lot with our viewers.
Yeah.
But before that, please introduce yourself to our viewers. Wale ambao wanakujua na wale ambao hawakujui.
Yeah. So my name's are Ann Omuka.
Those are my official names. But my artist name are Blessed Ayuma.
Okay.
Yeah.
Blessed Ayuma.
Blessed Ayuma.
Okay.
That is my artistic name.
Oh, which type of music do you sing?
I do gospel music.
Oh, gospel.
Yes.
Why gospel?
Because I believe God chose me to worship Him and to praise Him.
Oh.
So through gospel music, I'm able to worship Him, to praise Him, and also to win souls to Him, because I believe I was created also to win souls to Christ. And everybody has got their own gift that Mungu amekupea ya kuwin souls kwa Mungu.
Okay.
So I believe mine ni hiyo ya uimbaji yenye inanisaidia ku win soul to Christ, kupeana hope to people through music. Those who have given up, I give hope to them through the music. And also, yeah,
Your YouTube name?
Blessed Ayuma.
Blessed Ayuma.
Yes.
TikTok, Facebook.
Blessed Ayuma. I use Blessed Ayuma everywhere. TikTok, Facebook, Instagram, Twitter.
Mm-hmm. Mm.
I use everywhere. Blessed Ayuma, Blessed Ayuma.
How many songs do you have on YouTube?
I have 7 songs.
Wow. Audio or with the video?
Video, with video.
Eh. So, hey, when celeb? What? Eh? Eh, celeb. Eh, wacha sasa nikae kiheshima.
Hey, thank you.
So, welcome. I know you have a lot to share with our viewers.
Yeah.
So, it is your time. Please take us through. What do you have for us or for our viewers?
Thank you for this chance.
Yes.
Actually, today I'm here to share about ways I've realized most of the time our blessings or our destinies are usually hijacked in dreams most of the time or while we are asleep.
Okay.
So that is something I came, of course, if I come to teach your talk, I talk from experience, from what has happened to me, what I've learned and all this.
Yeah.
So everything I talk about is through experience, as in sina mahali ti nimeenda nikapata this and this and this utafsiri ama nini. It's through my experience.
Yeah.
I know when I had this dream, this is what happened and all that.
Okay.
And through dreams, the Bible says, while men slept, the enemy came and planted tares. That is what the Bible says.
Mm.
So this shows us that while we are asleep, the enemy is able to come and even contaminate our lives, to hijack our blessings, our destinies.
Mm-hmm.
It's through dreams that all these things are happening.
Yes.
And most of us have gotten warnings or from God showing us that this and this is going to happen.
Mm.
But because of lack of knowledge, we were not able to intercede or to intervene, and we let that thing slide.
Mm. Mm.
Why? Everything that happens to us in the physical realm is usually birthed from the spiritual realm.
Yes, yes.
So before that thing ikuje happen in the physical, huwa in the spiritual realm, hapo ndo inakuwa birthed from there.
Yes. Yes, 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 yes.
So when it is birthed in the spiritual realm, those who are lucky to experience that gift of dreams, mara nyingi unaonyeshwa. And the reason God shows you is because you've got power to either stop it, change it, and or even minimize that effect that you could have had on you or another person.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yes. Yes.
Haiwezi kuwa tu ni wewe peke yako. So the reason you're given that dream is so that you can act.
Mm.
Mungu amekupatia.
Mm-hmm.
But you see, most of us huwa tuna ignore, and then later on unapata things zinakuja zina happen.
Yes. Mm-hmm. Yeah.
So today we're going to share
Mm.
different types of dreams that when you see, you are supposed to not to relax.
Yes.
Eh? You're supposed to wake up and wage war or reject those type of dreams because they don't mean good. Of course, we have good dreams, we have bad dreams.
Okay. Yes. Yes, yes, yes.
And first of all, also dreams, one thing I can tell viewers is dreams interpretation is a whole wide thing.
Yes.
Eh? It depends with also the environment in which that dream was in. Unaona ile mazingira wakati yenye uliota ndoto, because unaweza pata one thing inaweza kuwa na different meanings. There are different ways of interpreting that dream, mtu apate maana.
Yes.
Ndio maana unaweza pata mtu mwingine anaweza kuinterpretia kwambia inamaanisha hivi, mwingine kwambia inamaanisha hivi.
Mm.
We have different ways of interpreting those dreams.
Yes. Yes.
So I think today we are going to tackle several dreams zenye mimi najua ukihave, you're supposed not to relax.
Okay.
Hufai kulala. Ukiamka from that dream, kindly you need to pray and wage war against that spirit.
So are we going to talk about good or bad?
Today let's talk about the bad.
Okay.
Then probably maybe next time if we get a chance, we can talk about the good ones.
Yes. Yes. Okay.
But today let's deal with those negative Dreams that when you have huwa zinakuja zinatimia, because of course even the good ones ukionyeshwa pia, you're supposed also to come in agreement with it.
Dreams.
You don't just relax, okay, nimeona nimepata blessing, you wake up and relax.
Yeah.
It will not manifest. You're supposed to also to kuidai, unaona ya this is what I've seen.
Mm. Yeah.
Because that is why unapata most of us labda umeshajiona siku moja uko na these and these blessings, lakini unashangaa mbona haitimii. It's because as much as ulipeanwa in the spiritual realm, but in the physical pia haukufanya nini, haukuipokea.
Mm. Yeah. Mm.
But sasa wacha to deal sana sana na negative, because that is what is afflicting most of us Christians.
Yeah. Mm. Okay.
And the reason it is afflicting us, it's because the reason our destinies are being stolen is because we fail to act when we are shown these visions by God.
Okay. Okay.
We fail to act. So dream number one that I have seen, na mi kwanza naichukia sana. I hate this dream. It's the dream of eating in the dreams.
Okay.
Eating in the dreams. When you see yourself eating, especially kwanza unajiona unakula nyama, it's usually not a good dream.
Mm-hmm.
Eating in a dream means it's kind of a covenant you're getting yourself into. And in that covenant, probably saa zile unakula chakula, it's cooked by demonic caterers, of course. So when you eat that food, that food can either cause you to have diseases in your body, it can either cause stagnation, delay. We see in the Bible, in the book of First Kings, there's one prophet, a younger prophet, who was doing marvelous things in the kingdom of Israel. And then when they saw, the children of another older prophet saw and went and told their father. Wakati anaenda kuambia, I remember hapo kwa Bible inasema the father went to go and meet this prophet. Na akamwambia, "Can we come to my house? At least we have something to eat." And this prophet told this younger prophet told the older prophet that God aliniambia nisikule mahali popote penye nitakula. But huyu akamconvince hadi akakubali, akaenda kwake. So after alienda kwake kukula, after he ate, what happened to him is that huyu alimtolea unabii akamwambia, "God has said because you disobeyed him, today is your end." Na kweli alifika mbele na akakufa.
Yes. Yes.
So food can make us even die. You see, even in the physical, food is such a bad covenant to an extent. You see, in the physical, hata mchawi, a witch, ndio aweze kukuroga most of the time. Of course, mimi wewe si wa familia yangu, we're not related by blood, si ndio?
Yes. Yes.
Na ninataka kukuroga, I'll look for a point of contact. Most of the time, the point of contact is usually food. Because sometimes inaweza kosa kupata chakula, nini, nguo yako ama kupata nywele yako and all that.
Yeah. Yes.
But you see, with food, somebody will just put incantations on that food and all that, ama aeke kenye ataweka kama ni dawa ama nini, and then atapeana ukuje ukule.
Yes.
Once you eat that food, hivyo amekupata.
Is it only meat or other or also other foods?
So that is the no, even other foods, even other foods.
Yes.
It's not only meat, because why am I saying this? There's a time in my dream, I had a dream whereby somebody was giving me fruits. Fruits are good. But somebody was giving me fruits, but before they gave me that fruits, alikuwa ameinenea maneno.
Yes.
Nilimuona akiombea.
Oh.
So I saw this person uttering incantations on that fruit, akaiombea vibaya, akaombea vibaya, and then akanipe.
Mm-hmm. Yes.
Hakujua kama mi nimemuona.
Okay.
Alikuwa anaifanya in the secret, but in that dream I saw that person.
Okay.
So wakati aliniletea, I knew what he had done on those fruits. In fact, they were good fruits, gooseberries and strawberries.
Mm-hmm. Mm.
I saw what he had done to those fruits. So I didn't. So before he told me to eat, I prayed. When I prayed over them, he got mad. Alikasirika hata pia.
Okay.
And then fortunately for me, I woke up from the dream without eating those fruits.
Yes.
So another thing is also the end of the dream is also important. How did that dream end?
Yes.
So food, when you dream that you're eating food, it's not only just meat. Any food that you're eating in the dream, it's not good.
Mm. Okay.
You shouldn't be eating in the dream.
Okay. Okay.
So when you wake up from that dream, you're supposed to denounce that covenant, because it's a covenant.
What is the first thing that I'm supposed to do after dreaming?
After dreaming, when you wake up, of course, there's a Bible verse that says, mi hupenda kuitumia sana, anything that my father did not plant shall be uprooted by the roots.
Yes.
That's what the Bible says. So most of the time when I wake up such a dream, kitu cha kwanza nitaamuka ni kwanza kuomba. I tell God, I come before you. I have had this and this dream that I was eating this and this in the dream, and I know it is an evil covenant that has been forged against my life. And your word says that two cannot work together unless they agree with each other.
Yes. Yes.
I refuse to agree with them. Whatever covenants they made on my life, I break them, I break away from them.
Mm.
I'm not in agreement with those covenant.
Okay.
I nullify them by the blood of Jesus Christ.
Wow.
You pray about that, and of course the Bible tells us whatever we shall bind on earth, we have been given the keys to heaven.
Yeah.
So whatever we shall bind here on earth shall be bound in heaven. Whatever we shall loose on earth shall be loosed in heaven.
Yes.
So you stand by the scriptures.
Okay.
Yeah. You stand by the scriptures and nullify. Me, most of the time I would dream about that. Ni ndoto by the way imenitesa mimi for long sana. Ile ya kukula kwa chakula.
Yeah.
Each time something good was about to happen in my life, I would find myself eating in the dream. And that is how that thing ita end.
What?
Itakuwa, yeah.
Really?
Yeah, even if it's maybe nimeenda job interview and nangoja majibu.
The exact food you used to eat?
Unakuja napata nakula. Mara nyingi mimi huwa najipata nakula kuku, nyama.
Kuku na Waluya jo. Anu umeletewa ile tamu ya kwenu.
And I couldn't resist.
Oh my God. Dereva amesema huyu ni Mluya. Tumpelekee kuku hata kata.
Hey, kuku wamenitesa nazo by the way.
Wanakupea hii kwanza mguu.
Kwanza mguu.
Na uko kwa dream.
Na kwanza umejua aje niyo mguu ndio nilikuwa napewa mara nyingi.
Wanga, ukiamka umeshiba.
Ai. Ukiamka nimeshiba.
Eh.
Tumbo imefura. That is why I told you I had been battling that stomach disease for long. Nilikuwa na shida ya tumbo, ugonjwa wa tumbo for long. Yeah.
Oh, because of eating the dream.
Because of eating in the dream. Because most of the time hata ulikuwa unapata napewa hiyo meat na my late grandma, not just anybody. Napata tuko, alikufa kitambo, but why is she giving me food to eat? Yeah, so mara nyingi unapata tuko kwa sherehe mahali, then she's giving me that food.
Yes.
Mi nakula because tuko na wengine, mi pia nakula. You see, like for instance, in the physical realm, me I don't eat matumbo, but kwa dream napewa matumbo na nakula.
Wow.
You see, that is abnormal. Because physically I don't eat. Mimi sikulangi matumbo.
I don't like matumbo.
Hata mimi I don't like it and I don't exactly.
Ai, kwanza harufu yake tu. Ah.
I can't even stand it. But then here I am in the dream, ninapewa ninakula. So unaona that is, yeah, kwa dream.
Kwa dream.
Then I would wake up. Most of the things didn't, if there is anything, you see, for the viewers, if you have any plan or there's something that you're planning that is good, or there's a blessing you know that una target, umetegea, and then you find yourself eating in the dream, wake up and renounce, cancel. Because inaenda kukata hiyo blessing yenye inafaa kuja katika life yako.
Yes, inakuja.
So when you wake up, you're supposed to break that.
Yes.
Most of the time, as I was saying, most of the time ni kitu imenisumbua for long. Me, I used to wake up when I pray, ninge vomit almost everything. Yeah. That is when nilijua naweza fanya deliverance, because I will just pray for myself na ninatoka na vomit most of the time.
Wow.
Sikuwa nakaa nayo. I would wake up nikianza tu kuomba hivi, yote inatoka.
Hapa nakuita apostle hapa na nakasirika.
I vomit.
Mi nakuita apostle tu hapo unanikasirikia hapa. Na hata pastor wengine wanakuambia uko nje. Ah, my sister. Eh? Yaani nimekazana hapa apostle.
Apostle.
Na unanikasirikia hapa. Kumbe ni kitu ilianza kitambo. Mi nikumalizia namalizia hapa. But it is well.
It is well, ni venye sikuanga na hiyo knowledge, yeah.
Yeah. Mm.
So most of the time, yes, not everybody will vomit, but most of the time some of you will feel like unataka kutoa kitu, utavomit.
Yeah.
Hata kama si chakula itatoka, maybe ni saliva or something, but something will come out.
Mm.
And some of us may not vomit, yes, but that does not mean that hujafanyiwa deliverance. It's not.
Mm, mm.
As long as you've stood in faith and you've declared those verses and you've rejected, renounced that covenant, believe it, you are free, you are okay.
Mm. Mm. Yes, yes, yes. Wow.
Yeah, that is dream number one.
Yes.
So another dream that also inakuanga na hizo issues pia za negative is a dream whereby unaota you are drowning kwa maji.
Kwa maji.
You're drowning in water. When you dream that you're drowning, inamaanisha it's like the spirit of death, nini, your death pia inakutafuta ya kifo. Because unajua hiyo maji uko kabisa una drown.
Yes. Mm.
There is a time when wakati nilikuwa na lot of issues nikizipitia, I would dream hiyo drowning, niko kabisa kwa maji mpaka nilikuwa nimebakisha tu hapa peke yake.
Mm. Mm.
Hapa.
Mm. Uko tu huko.
And you niko tu sasa, okay, nina float tu hiyo kwa hiyo maji, it's only my head ndio iko tu juu peke yake, but mimi mwenyewe niko tu kwa maji, so ni kama tu ninaenda, I'm trying to struggle.
Yeah.
Sometimes ni kama una struggle kwa maji. And even if you wake up, because unajua as in ilikuwa inakaa real to an extent, maji inaingia kwa mdomo hadi ukiwake up, una wake up umetema tema, let's say mate, because it's umetema because ni maji
Yaani inatoka kwa dream inakuwa real.
inakunyonga.
Ay, ay, ay.
Inakuwa real.
Hii nayo ni noma. Eh.
So when you are drowning, by the way, it's not a good indication.
Eh.
At least God is trying to show you that this spirit is, kuna spirit inajaribu kukumaliza.
Yes. Mm.
Unaona hiyo ya kudrown, either ni inaweza kuwa ni magonjwa, death yenye inaletwa labda either na something else, ama zile problems zenye unapitia pia zinafanya mpaka you are drowning in that water.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
So at least when you wake up here, you're supposed to at least denounce whatever the plans of the enemy he has against you. Yenye inafanya, maybe it's not something you are passing through at that time. Maybe it's something that is coming. You see, sometimes it's something that you are passing through.
It is like a warning.
Yeah, it's like a warning. Definitely, sometimes it's something you're passing through and maybe God wants you to understand this is what you're passing through.
Yes.
And sometimes it's something like it's a warning. Juu unaweza ona uko tu kwa maisha mzuri. By the way, that's how where most people fail. Eh? Huu umeota ndoto inakaa mbaya, but ukiangalia life yako physically uko tu sawa. So you are like, ai, hii si mimi, niko sawa.
Yeah. Nakula, nyumba nalipa.
Thank you.
Hizi ni vitu gani?
Kumbe it is something that is coming mbele. So wakati inakuja ndo we are like, ah, si kitu I saw it. Unaona? Niliona nikiwa in the dream.
In the dream.
Unaona? So when you're drowning, it's also not a good indication. It's a dream that you're supposed to also wake up and cancel against that dream.
Okay. Yeah.
Then another dream pia ni ya kufukuzwa, whereby you see yourself kila wakati unafukuzwa tu.
Mbio.
Unafukuzwa kwa dream, unakimbizwa, unakimbizwa.
Nashangaa watu wananiulizanga nini? Rrr. Unajua tu ukiona tukicheka hivi, wacha tuongee kwa sababu sasa hata tukilia, tukihuzunika.
Nika
Sisi huko hatuko. Sisi tuna have fun tukiwafunza.
yeah.
Wewe kama uko hapo ngoja tulie shauri yako. Sisi tunasonga mbele.
Yeah, so unashangaa where you are always being chased.
Mbio kila siku mbio.
Mbio kila siku, unaamka umechoka.
Yeah.
Do you know kuna watu wako hivyo?
Yes, hapa nje.
Hawapumziki.
Yeah.
There are people who don't rest. When the night comes, mtu anasema tu hata anatamani tu hata akae. You see, when having those bad dreams, those nightmares, there's a time I used to have nightmares to an extent.
Yes, yeah.
Usiku ikifika, I would just sit and want to watch maybe movies. Because nikifikiria kwenda kwa usingizi, hizo ndoto zenye uko nazo hizo ni za nightmares tu, hizo za kufukuzwa.
Kufukuzwa.
People are always chasing you. So when you, in the time ukienda kulala, of course while you are asleep, the enemy came and planted tares.
Na zina time tu ukienda kulala. Wewe watch movie tu. Tungojane kule kwingine. Tupatane kwa dunia yetu. So wewe utapigwa na usingizi hapo. Umekaza.
Kidogo tu.
Brr.
Hadi hutaki kulala, unataka tu kukaa macho. But then lazima tu ulale.
Macho ikifunga.
Lala kikifunga tu hivyo, ni hao wamefika. Wamekufikia.
Yes.
So those dreams of you being chased in the dream also, they're not good. Those are signs of like there are some, of course, evil or witchcraft powers that are after you, zenye zinakufukuza. Ndio maana unaona each and every time unafukuzwa, unafukuzwa in the dream, unaamka umechoka.
We ni kufukuzwa tu.
Kwanza ni mbaya zaidi ufukuzwe na ushikwe.
Kai.
Afadhali ufukuzwe. Hata heri ufukuzwe.
Afadhali ufukuzwe ushikwe.
Afadhali anafukuzwanga na ashikwe.
But why is it that wanakukimbiza kwa dream day na uko tu hapo so kujia direct?
Mchaezi, of course, siwezi, kama nataka kukumaliza siwezi kuja kuface directly. Si utaniona.
So pia ni God anakuona.
Huyu ni God anakuona already, kuna watu wenye wako after you. So it's God trying to give you a sign that somebody is after your life, or somebody is after your blessing, somebody is after your something, your success, yeah, your visions, somebody, something is after that.
Yes, yes. Yeah. Your success, your dreams, your vision.
So you need to wake up and pray against anything that every plans of the enemy that is targeting, anafukuzia kuhusu maisha yako. You need to wake up and pray against that.
Yeah. Wow. Powerful.
Yeah. So another dream again yenye inaweza sema pia it's a negative dream. Now these are dreams of animals. Now animals, as I said from the start, dreams interpretation also depends on the context of how that dream was. So sometimes there are animals, the way that animal came to you, that is how you'll be able to interpret your dream. First of all, an animal like a dog, most of the time, mtu husikia ukiumwa na dogi, that is not something good. It's a sign of anakuintroduce spirit of immorality. We all know dogs zinakuanga na hiyo shida ya immorality, as in hazijali penye zina have intercourse and all that. So mostly what it's a spirit of sexual immorality that is being introduced in your life. When unaota labda umbwa anafanya nini, anakuuma ama anakufukuza and all that.
Yeah.
But again, you see with the dogs, unaweza ota labda the animal is just calm, maybe wamekusurround, wamesimama tu. You see, a dog is also for protection. Tunafuga dogi nyumbani ili kutuprotect. So sometimes it's also a protection that you are having. So inaweza kuwa na bad or good, depending on how that animal came.
So ukiota tu iko tu pale, uko pale na iko tu pale imetulia.
It's just calm, haina issues na wewe. It's a protection. It shows that at least God is trying to show you that you have protection around you.
Okay. Lakini mtu ako like, mbona niote tu na dogi? Mbona siote na
Because dogi ndio the animal yenye inatu protecting kwa homestead.
Si ndio animal inakuanga inatu protect?
Of course, yes.
Yeah, ndio inatu protect kwa homestead. As for ng'ombe, ng'ombe unajua inatuletea vitu nyingi. Unaweza uza ng'ombe upate pesa, unaweza uza maziwa, unaweza uza nyama and all that.
Yes.
No. So every animal unafaa kuangalia ina represent nini.
Okay.
Like a lion, if you dream of a lion, maybe iko tu hapo calmly looking at you, probably inaweza kuwa ni hiyo spirit of courage. Unajua lion inajulikana ndio the king of the jungle.
Yeah, yes.
So it's probably that. Alafu pia in the Bible Jesus is usually equated to the Lion of Judah.
Yeah.
So you see, if you see a lion, depending on how it is, you are able, depending on the context of the dream.
Yeah.
So with animals, we can generalize by saying when you dream of maybe animals either chasing you or wakikuuma mkono kama mimi, that is the bad thing.
Wewe nao uliumwa sana. Ai.
Because wakikuuma, I told you, nilikuwa nikiumwa na paka, leo nitaingia deni ya Tala.
Eti paka ng'ombe inakuuma kidole. Paka paka.
Hadi paka.
Hujai tuambia?
Guys.
Uliumwa na paka?
Kama nisha mpaka na lizard, leave alone hata paka, hata lizard of all the animals. Unaona kule lizard kubwa inakuanga na colors nyingi nyingi.
Yes.
Yeah, that one.
Ikakuja tu ikauma kidole.
Mkono, ni mkono. Yeah, right.
Kai.
So animals, depending on the context of the animals, you are able to interpret. But of course, animals biting you is never a good thing.
Yeah.
Animals biting you inamaanisha it is now a fight against you, the work of your hands.
Yes.
Because the Bible says, I will bless the work of your hands.
Yes.
Now that is what the enemy is targeting. So ukiona such a dream, God is trying to give you a warning that there is a coming danger towards the work of your hands.
Yes.
That is your work, either your finances, your business, whatever you're doing to bring income to your life.
Yeah.
That is what the enemy is targeting.
Yeah.
So that now unapata in the waking up life, ukiamka unajikuta umeingia kwa madeni, umejikuta kila mtu ni mgonjwa, kila wakati village umepigiwa, huyu amefanya nini, huyu amemeza panga, huyu amemeza nini. You need to go.
Tipanga. Kwani kuna nyonya mesa?
Unajua, let me tell you.
Ukulu yani kwenu naye kuna mambo.
Let me tell you. When the spirit
Nilisikia tu mmoja amemeza mswaki huko Mombasa. Lakini tuambiane tu ukweli.
Okay.
Ndio umeze mswaki.
Mbona hiyo sijaisikia?
Ndio hujasikia mswaki Mombasa. Mombasa, mtu alimeza mswaki tu ikaingia vizuri.
My people.
Akafanyiwa upasuaji. Alienda imagine operation. Sasa my question ni, ndio umeze tu mswaki kabisa tu ipite kurr, kurr.
Hiyo nao ni kali.
Hiyo si uchawi.
Hiyo ni uchawi. Hiyo si normal.
Vile tu wamesema kwenu wanameza mapanga.
Sasa you see when you have that, when the enemy is fighting against your finances, let me tell you, utapatanga excuses zingine ni huko nyumbani zenye zinahitaji utoe pesa.
Oh.
So na unapata saa hiyo labda una hiyo pesa, so you end up going into debts.
We.
Umeenda umekopa hapa ulipe hiyo, umekopa hapa.
Wao mae watu wakimeza panga.
Hapana.
Wewe mwenye alimeza panga ni mgani?
Hapana, it was supposed to be a joke.
But sio joke. Kama mtu anameza mswaki Mombasa ndio itakuwa joke.
In short, kwa Waluhya kuna kitu hatuwezi meza.
But pia tunawafurahisha mkiwatch mnaenjoy, sio mkasirike tu hapo.
Hey. Yeah.
Comment.
So, yeah.
Eh?
So unapata hiyo ukiota unaumwa sana sana hiyo mkono yako na any animal that is the enemy is fighting against your earnings.
Yeah. Yeah. Yeah.
So either utapata job yako iko na visirani, ukuja upate labda kawa ni mfanyi biashara hakuna clients, ama unapata tu losses.
Yeah. Mm.
Ulishaona mtu kwa M-Pesa, mtu unasikia ameibiwa, yani ameibiwa tu kinjia nyingine yenye hata haelewi hata yeye mwenyewe, unaona?
Yeah. Mm, mm.
So unapata una suffer losses, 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 and you sink and you sink.
Mm.
Of course, the enemy came to kill, to steal and to destroy. That is his own target.
Destroy. Okay.
So that way God anakupea warning ya kwamba the enemy is bringing you this and this, because it's God who gives those warnings. Ni Mungu anatupeanga hizo dreams.
Okay.
Unaona? So anakupea warning, this is what is going to happen, this is what is going to happen. So you need to wake up and take authority and pray and prevent it from coming to happen.
Yes. Yes.
Because ye hataenda, hata of course hata kaa huko azuie and all that, it's in your power.
Yeah.
Si ametupea that power, anasema he has given us power to tread on snakes, scorpions and every powers of darkness.
Mm. Yes. Mm.
Si ndio? So kama ametupatia hiyo powers, ye ana reveal. He reveals to redeem.
Mm.
The moment ana reveal kwako, ana trust kwa wewe you have got powers za kufanya nini?
Mm.
Za kuprevent hiyo kitu from happening.
Yeah.
Yeah.
Yes.
So that is about animals. Another dream that I can say also inakuanga na a bad thing is whereby you are constantly seeing yourself in former places. Hii ya former places pia ni kama tu zingine inaweza kuwa na negative or positive depending on the context.
Or going back.
Back, yeah.
Yes.
Unajiona katika utoto yako, unajiona in your former houses, in your former primary school, unaona? So you see, sometimes unapelekwa huko, sometimes to show you that maybe whatever problem you're facing ina originate from there.
Ama unahama, unarudi kwenye ulikuwa unaishi kwa matatizo kule.
That is sometimes unarudi kwa ile unakuwa unaishia kwa matatizo. So sometimes God is revealing to you kule kwenye ulitoka huko kwa hiyo matatizo hiyo. That is why when you dream about that, when you wake up, ask me. Mara nyingi naambianga, "God, help me to interpret." Siamkangi na kuinterpret dream yangu straight away. When I wake up, I usually tell God, "Now you've shown me this and this yenye sielewi," namwambia, "Na I want you to unifafanulie zaidi. What does this dream mean? What is the meaning of all this?" Because sometimes, ndio maana nakwambia the context you need to check. Wakati umerudishwa huko nyuma kwa hiyo your house, what are you doing in that house?
Okay.
Yeah, nimerudishwa nyuma, nimejiona nimerudi bado kwa ile nyumba nilikuwa naishi. Nilikuwa nafanya nini hapo?
Yes.
Maybe nilikuwa na collect vitu hapo. Inamaanisha probably my blessings zilikuwa zimebaki hapo, nimeenda kuzichukua. Ama niko huko ninalia, ninasononeka, probably maybe my problems, niko huko, problems zangu zimetokana na huko. So you see yourself in primary school penye ulitoka and all that. It's negative sometimes, whereby God anajaribu kuonyesha your blessings either shida zako zilianzia kwa hiyo shule. Maybe kuna covenant ilifanywa katika hiyo shule ndo shida zako zikaanza kutokezea huko. Unajua when in high school or primary there are things that happen sometimes. Maybe ulicross, unaweza jipata hata labda uko na a fellow classmate mnagombana, ama there is something, a heated argument that you are in. Of course God is trying to show you that from that thing maybe there is something. Unajua kuna wanafunzi tulikuwa tunasoma nao wenye wazazi wao ni wajuaji.
Yeah. Yeah.
Utampiga ama utamfanyia kitu and then wataenda kufanyia something in your life.
Yeah.
So God is trying to show you that in this place some of the issues that you are passing through zinatokezea na huko.
Okay.
And sometimes pia it's a spirit of backwardness that is following you around.
Yes.
Hakuna venye utashinda tu umerudia umerudia, ama uko kwa mtihani all the time, unafanya tu mtihani na haupiti.
Yeah. Ama unahama hii place huko, unaenda ghetto.
Exactly. Unahama penye unaishi, unaenda unajipata uko ghetto.
Umeshindwa. Mahali pamechakaa.
Mahali pamechakaa, mahali kuna matope and all that, kumechakaa, not where you are right now.
Yes.
So that is a way that God is trying to show that there is a spirit of backwardness that has been released in your life. You need to pray against it.
Yes.
So you need, when you wake up, get the context of the dream and pray against it.
Yes.
That spirit of backwardness is crucial because in the real life utajipata most of the time unajaribu kumake a step ahead, usongi mbele, uko tu pale mahali, unarotate tu pale mahali pale mahali, unajaribu hata ushaiona mtu hata katika kazi, hata unaongezwa mshahara but hausongei, hakuna maendeleo unafanya.
Yeah.
As in, when people look at you, you are earning a lot of money, you're working in a good company and all that, but there is nothing to show in your physical life.
Yeah.
Why is that? It's because of that constant spirit. Kwanza inaendanga ikijirudia mara nyingi.
Yes.
You're always dreaming that about you umerudi nyuma, about you umetoka penye unakaa, umerudi kwa nyumba mbaya, life yenye unakaa si mzuri, unaona?
Yes.
So God is trying to show you that this is what is coming before you, or currently this is what is afflicting you. So you need to wake up.
Okay.
Ukiamuka pia, as I said in the previous one, wake up, pray against it, stand.
When you pray or reverse or cancel that spirit, itakuwa cancelled.
Yeah, there is power in our tongues. That's what the Bible says.
Okay.
There is power in our tongue to either declare life or death. Them that love from it shall eat from it. So there is power in your tongue. That is why hata mchawi ni maneno tu.
Even yes, yeah, by then maneno tu.
Ni maneno tu.
Hakuna it.
Anaokota tu miguu yako na anakuambia tuone penye utafika.
Imagine maneno.
Ni maneno tu.
So it means your words can take you far.
A power. Your words. And you see what the enemy has done most to us, me being one of them, I've been in that thing for long, is playing with our mind.
Yes.
Negativity. You always as in unajidharau. Unaona wakati huo ulikuwa unashinda ukiniambia ukiniita apostle and then I'm like, sasa ni nini? Hata the first pastor mwenye aliwahi niambia eti you are an apostle, nilikuwa nashinda namkemea, namwambia ni nini unaniambia, I can.
Huyu mtu kichwa yake iko mzuri.
Iko mzuri. Hata wa kwanza mwenye aliniambia nitakuwa mwimbaji, I was like, ai, aje? Until it actualized. That is when now nilikuja nikasema, so kumbe.
Yes.
So you see the power of your tongue.
Yeah.
That is why tunaambiwa no weapon formed against you shall prosper. And every tongue that rises against you, you shall condemn.
Yes. The book of Isaiah 54.
Isaiah. Hey.
I'm a pastor too.
Umenijoin.
Ukikaa na pastors,
Tunaanza ministry.
mimi ndio nitakuwa mwimbaji hapa mbele. Asifiwe Yesu. Lakini service ikiisha unanilipa zangu, ninaenda.
Sadaka.
Imwambia kesho mister.
Kama umini hujatoa sadaka ya kutosha, unataka nikupee nini?
Hapana. Wewe ndio uniite, si ulikuwa umejipanga. Anyway, nilikuwa tuna joke.
So it's okay.
Yeah.
So that is what the Bible says about the word of our mouth.
Yes. Yeah.
So in fact, your mouth is the biggest weapon. Sometimes we are the weapon.
To the devil.
Yeah. And sometimes we are the weapon formed against ourselves because of our words. Me, I came to realize that negativity.
Yeah.
Hey, sasa kama mimi ndashinda fear, exactly.
Also fear. Fear imejaa tu kwako.
Imejaa. Umejaa tu na fear, then uko tu ni negativity.
Alafu naanza kufikiria kai, hii itawezekana kweli?
Uko tu zile za, hey, mara nyingi unaona watu wakisema nini, mimi sina nyota ya ndoa, mimi sina nyota ya nini, mimi sina nyota ya nini.
Yeah.
People do it jokingly, but it comes to happen. Wewe umesha give up in your mind, usha give up, you don't deserve marriage, you don't deserve to have a good person and all that.
Yeah.
That is not what you're supposed to do. You're supposed to confess. Tunaambiwanga you are the prophet of your life.
Yes.
So I should prophesy good things about my life. Every morning you wake up, prophesy good things about my life.
Yeah.
I am blessed. That is why you see my name, Ayuma. It has blessed.
Naona.
Yes, it has blessed Ayuma because whoever I was named after, huyo Ayuma, alikuwa na shida.
Lakini sasa hapo kwa Ayuma, hapo Ayuma inafaa tuanze na apostle ndio ifike kwa Ayuma.
Na hiyo
Umesahau moja.
tutachange.
But it is well.
Tutachange, yeah. So tutaendelea tunayo.
Hapo tu ni tutaendelea tunayo.
So you see the power of our tongue. When you wake up, confess, reject na utamkie maneno mazuri juu ya maisha yako.
Yes. Confess. Yeah.
After umesha cancel zile zenye umeona hiyo negative dream. Now confess good things about your life. There is power in our tongue. Our tongues are powerful. If only we knew.
Yes. Yes.
You see, if you conquer a war against your mind and your tongue, ai, vita zako nyingi umemaliza.
Pia roho.
Pia roho, exactly.
Sha, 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 sha.
Vita zako nyingi umezimaliza.
Roho tu ikuwe ishajua we are going to make it. Akili na mawazo na roho, nyinyi wote mmeenda hapo. Ay, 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 ay. Uta make it hata kama walisema uta make it. You will make it.
And that is what the devil fights mara nyingi. He fights against our soul and our spirit, not even the physical.
Anaweka fear kwa roho na anachafua akili.
Kwa roho. Anachafua akili yako. So wewe uko tu na negativity always.
Kai.
Unajionanga tu, ai, mimi siwezi. I'm not good enough. I'm not good.
Nitapona kweli?
That is why mimi huambia watu hata kuna nyimbo zingine you don't za kushinda. Unajua mwenye aliimba wimbo sometimes mtu ameimba uko wapi e Mungu wangu akilia machozi. Then wewe kila siku ndio nyimbo unashinda ukiweka pia ukilia. Unajua hiyo that somber mood, eh? You're always mourning. Sometimes it's good to put songs zenye zina speak life into your situation.
Yes.
Eka songs because whoever came up with that song, hiyo ilikuwa ni revelation yake.
Yes.
Mimi sometimes when I pass like my last song nikiimba ya ninio natamani, nilikuwa naambia God natamani unijibu maombi yangu. It's what I was passing through. So it was my own revelation. So unless you're passing, it was like a prayer. You're passing through the same, you can sing that song. It's like a prayer.
Okay.
So it's always good to speak good things about your life, your children, your wife, your husband.
To a life. Say I'm healed.
Exactly.
Utapona ukiwa hapo kwa hii kitanda ya hosi.
Yes.
Kwa sababu kama a witch anatumia tu maneno kukuangamiza, maneno tu.
Imagine.
Tumesema alichukua mguu na akainenea.
Ana penye umetembea tu, anachota mchanga yake na akainenea.
Na akainenea. Kwa sababu ako na ile roho chafu, akainenea.
Roho chafu, enda na usiwahi rudi tena. Wewe ndio huyo, fyu, umepotelea Nairobi.
What about we mtu wa Mungu?
Hata watu wakufe urudi. Exactly.
Sema na mimi ninaenda kufaulu katika jina la Yesu.
Na mimi.
Kupitia kwa hichi changu kidogo, Mungu kipanue.
Mungu kibariki. Bas. That's it.
Ash.
And you believe. Tunaambiwa if you have faith as small as a mustard seed, you can command this mountain to move from this place to this place.
Amen? Yes. Matthew 7:7.
Hey, KG nimekubali.
Awe na apostle utakuniangusha. Sasa mimi nakusaidia, kwani utaki mtu akusaidia?
Ai, nimekubali. What? Ai, nimekubali. Yenyewe kweli saizi neno uko sawa.
Sasa acha ninyamaze nisikize.
Yeah.
Yes, so I hope mna enjoy the show.
Yeah. So, yeah.
Ni vizuri, let me tell you, I love my sister kwa sababu she speaks from experience, not from hearing.
Yeah.
When a person speaks from experience, my friend, ni very powerful kuliko mwenye anasikia tu.
So nasikia. Because you see, I'm talking from what I've been able to conquer. What I'm bringing out, what I'm trying to teach people is what I've been able to fight against and conquered.
Wow.
Unaona? Yeah, so if I tell you this is what happened and I have learned through. And you see, I went through all that also so that also somebody somewhere can learn, because I realized kuna watu wengi wenye struggle na dreams na hawajui meanings zao.
Okay.
Wanaenda kwa watu pia wrong, wanainterpretia the other way, opposite.
Eti pasa niliona nikikula keki. Very soon utakuwa na celebrate. Hiyo ni keki ya enjoyment.
Utakuwa na harusi.
Harusi hiyo utakuwa nakata keki. But maybe Mungu amemwonyesha hivyo, huwezi jua.
Yeah, exactly.
Yeah, tuendelee Apostle.
So another dream that also is negative, that depicts negativity in your life, is whereby you're in a dream and it's like you are to go somewhere and you woke up late. Nilikuwa naenda kazi kama mimi mara nyingi nilikuwa na hizo ndoto za najua kazi nafaa kuwa mahali fulani, then I wake up late, nimechelewa. In that dream, in my dream nimeota nafaa kwenda kazi, badala kwenda by 8 nimechelewa mpaka saa 5 and I don't even have, nimeenda nikitetemeka na hiyo fear, I don't even have a reason. So waking up late mostly inamaanisha God is trying to warn you that there are some opportunities you're going to miss. That is where you arrive.
Okay.
Yeah, you are coming up late. You're going to miss opportunities in life. There are some things that are supposed to come to you, but you might miss them, those opportunities.
Yes. Hiyo ni warning ama ni shetani anakufight ndio upoteze hizo opportunities?
Okay, of course, it's the devil who is fighting you and God is revealing it to you that this is what the enemy is planning against you.
Okay. Okay.
Ya kwamba utamiss hiyo opportunity. Hiyo opportunity ilikuwa ni yako.
Yeah.
Ulikuwa upate hii job, ulikuwa upate hii tenda ya biashara. Ulikuwa upate hii kitu yenye ulikuwa unataka kufanya, maybe it's a plan. Ulikuwa ujenge, ufanye nini, but you're going to miss this opportunity because you've woken up late.
Yes.
Of course, ukifika late, whatever it is, utapoteza.
Imeenda.
Talk of the 10 virgins, wale walikuwa wamejitayarisha na wale hawakuwa wamejitayarisha.
Yeah.
Unaona? Miss the groom. So this one shows you that there is an opportunity that you might miss.
Yeah.
So when you wake up, you need to also pray against that. Every powers that are fighting your prosperity or your opportunities, your destiny, because that is part of your destiny, you need to wake up and cancel them. And also this dream could mean also you miss things because of procrastination. Unajua kuna watu wanapenda ku plan vitu na wafanyi. Unashinda ukiairisha, unashinda ukiairisha.
Nitafanya tu.
Exactly. Nitafanya tu, nitafanya tu. And maybe hii siku yenye ulikuwa umeplan kufanya leo, that is when God alikuwa amedispatch angels wake wakuja wafanye ni wajibu hii maombi yako.
Yeah.
Maybe nilikuwa nimeplan leo nita travel kwenda mahali kufanya interview, ama nimetravel nitaenda, ama nimeamua nitaenda kutoa music leo.
Yeah. Yeah.
And then niko tu na uwezo, niko na pesa ya kwenda kwa studio and all that, but juu ya kuchoka nashinda nasema nitaenda tu kesho, nitaenda tu kesho. And probably that is the day God had decided.
Yeah.
Maybe kwa church ninashinda nikialikwa, maybe kwa events kama musician kwenda kuperform, nashinda nikisema nitaenda siku ingine, nitaenda siku ingine. And maybe that day is the day that God alikuwa ameachilia malaika wake wakuje nikuje nionekane that day.
Yeah.
My day of favoring was that day. Then nimekosa kwenda.
Yeah. Manje.
Chance imeenda. Unadhani malaika watakaa hapo ngoje mpaka ile siku nitakuja?
Wapi?
They come down, they don't find you. Wameenda.
Yes, yes.
So when you wake up late, inamaanisha those two things. You will miss opportunities either by the enemy's planning, ama we mwenyewe pia due to your procrastination na kushinda ukipostpone things, maybe your own laziness, or maybe pia shetani ndiye anafanyanga pia anakutoa tu morale, anakuweka unakuwa tu umechoka tu kwa zile za nitaenda tu. Ama people might discourage you. That is one thing also.
Okay.
You planning to go somewhere or you planning to go to this church, ama umealikwa mahali fulani, unasikia mtu anakuambia ai huyo hata kuangi poa.
Yeah.
Ama kampuni fulani hiyo hata hawalipi vizuri, don't even go, don't even go for that interview, hawalipi vizuri, utatesekea huko.
Utatesekea huko.
Then you sit back. Maybe it was a lifetime opportunity.
Opportunity.
You see, God helps people through as humans.
Yes.
So maybe katika hiyo meeting ungeenda ndio kuna destiny helper wako alikuwa hapo, mwenye alikuwa akushike mkono akumove from the place you are to another one.
Yes. Yeah.
But that day you didn't go. So when you encounter this dream, you're also supposed to pray that God, whatever plans you have for me, they must come to pass.
Yes, yes.
Whatever you have in store for me should come to pass, God.
Yes.
No power shall come in between. The power of lateness, this spirit of coming late, Lord, I reject it.
Yeah. Yes.
Unaikataa kabisa, unaikataa katakata. It shall not be part of me.
Yeah.
When you do that, things zitakuwa sawa. But then amuka wewe uendelee na maisha yako. Opportunities zile utapoteza. Ni mingi, utakuwa unasikia tu, guy, ungekuwa ulikuja siku fulani, unajua hukukuja, tulifanywa hivi na hivi na hivi na hivi. Then you're like, oh my God.
Tulikungoja.
So mimi ndio sikukuwa, tulichukuliwa majina tukapeana mahali fulani, kuna msaada tunapata. Huku kwenda hiyo meeting.
Yeah.
Very bad.
So wale walipewa, we hukuenda na hiyo chance imeenda hii, imeenda hivyo.
Menda hivyo.
So when you wake up from such a dream, you're supposed to also pray so that you don't miss your divine timings. Your divine destiny yenye Mungu amekupangia, you don't miss it.
Yeah.
Because time wasted, recovering it is not, I can tell you it's not easy because I've been there. I've been there. These dreams I talk about, I've had almost all of them. Mi nimekuwa nazo.
Okay.
And I wish not to understand. Nimeamka kuchelewa. In fact, nitaamka tu niseme, "Guy, niliamka kuchelewa kazini." Nita make sure asubuhi nimejaribu kufanya haraka haraka nifike kazini mapema. At that time sikuwa naelewa ilikuwa inamaanisha nini.
Yeah.
So mimi nilikuwa nafikiri ni hiyo kazi yenye naenda ndo nitachelewa.
But inafaa ujue pia in this life, eh? Kuna different people. Mbona unacheka hapo?
Hapana.
We have different people, eh? Like we have Christians, Muslims, Hindu.
Yeah.
And by the way, we are being watched with different, by, is it by or with, by different people?
Denominations. Different denominations, yeah.
Yes. So there's these people ambao they are not Christian. Hawajui hata namna ya kuomba. Then unamwambia ukiamka omba. Mtu kama huyu ataomba nini?
Ajifunze kuomba.
Eh. Mbona asikupigie umsaidie kuomba? Anaweza kupigia umsaidie kuomba.
Mi naweza msaidia kuomba.
Ndio umsaidie na ucancel hiyo dream.
Of course.
Iende. So sio lazima yeye mwenyewe ajiombe.
Si lazima mwenyewe, mi naweza muombea.
Kwa sababu kuna mtu ako like
Lakini kuna sadaka.
ai tena
I'm joking though. I'm joking. Of course kuna watu wengi
hii life hakunanga vitu za kujoke. Watu wachukulia vitu serious.
Of course kuna wale wenye wamenipigia pia.
Eh?
There's some people by the way who have been calling me after the last episode about their dreams and all that.
Yeah. Yeah.
They are confused, nisaidie kufafanua, and I've been able to help.
Yeah. Afadhali huyu mwenye anasema tu kwa kama kuliko wale wasemi.
Sadaka ni muhimu juu nitachukua time yangu niende nifunge, niombe.
Eh. Eh. Eh.
Nimefast, nimechukua time, mimi nafanya kazi.
Eh.
What time do you think nitafanya hivyo? Ni sacrifice. So as a sacrifice, it's just an appreciation.
Kwa sababu nasemaje, kuna mtu ako like, mimi umeniambia amuka omba. Sasa ako like, nitaomba nini? Nitaanza kusema nini? Eh?
And I can also, apart from maybe praying for such a person, I can also help carry them step by step wajifunze.
Shindwe. The reason why watu wengine wanachukia pastors, mimi yenyewe hata mimi sijui kuomba. Umekuja umeniambia omba, omba, na tuko kanisani. Omba, anza kuomba, anza kuomba, kemea.
Kwanza kuna wengine wanasema, kuna wale wanasemanga funga macho na kuona.
Mtu ako like, okay. Na ndio unaona watu huwa wanajiuma kanisani.
Oi.
Sasa mtu anashindwa niseme nini?
There's always a starting point.
Teach these people first how to pray.
How to pray, yeah. That's why nakwambia there's always a first time you guide somebody step by step.
Then after there,
Hivi ndio watu wanafanya.
teach this person the word of God. Then from there, unaweza mwambia nisomee Bible, fungua mstari fulani tusome, wacha tuombe.
Exactly.
Lakini kama mtu hujamfunza kuomba, hujamfunza neno jana, then unamwambia speak in tongues, ask God.
Ndiye ameokoka tu jana. Naambia.
Oh my God, huyo mtu hatarudi kwa hiyo kanisa. Anasema huko kwenye wanaongea kwa lugha wanaongea kwa lugha hatuelewi, sisi wote tukaa huko nje. But
Hapana, you're supposed to teach them. You just of course there's always a first timer. Hata sisi penye tuko saizi hatukukua venye hatukukua hivi.
Unafeel hapo ndio pasa wanapotea kwa sababu hawafunzi, but wanataka watu wafanye.
Yeah. Hawafunzi. Hawafunzi neno. Alafu most some pastors, ndio maana mimi huambia watu pia unaangalia madhabahu unaenda. Kuna pastors wenye all they preach about are miracles only.
Yes.
These are the things that are supposed to, si rahisi upate pastor kwa kanisa anafundisha about dreams and all that. Most of them don't. Either prosperity ama what you need to do, vitu kaa hizo. But again, we need the word.
Yes.
Unaona nimekuambia nikicancel hizo dream natumianga the word of God. When I wake up, I'll quote God. This is and this is what you say. But the devil is trying to do this contrary to your will. And therefore I come before you.
Yes.
I stand by your word. I come in agreement by your word that says, no weapon formed against me shall prosper, and every tongue that rises against me, I condemn it. This is my heritage as the servant of the Lord. Therefore, Lord, I come before you this morning.
Yeah.
Whatever the enemy is planning in the spiritual realm, let it not come to manifest in the physical, because I have refused, I have cancelled it. And every tongue that has risen against my life, Lord, I condemn it. It shall not come to pass, as your word tells me.
Yeah. Wow.
You see? So you have to know the word, the word of God, for you to be able to
Yes.
Communicate with God.
To communication. This like unaona hii ni kitu kama Mungu anakuonyesha kuwa shetani amekuaccuse. It's an accusation. The Bible says that the devil is an accuser of brethren. He stands before God day and night to accuse us. So ndio God akuonyeshe huwa ameshaona tayari, ameshapeleka mashtaka. Hii ndio nataka kufanyia Ann, mimi ndio nimemtega. So God is trying to show you that Ann, this is what the devil. Jesus alikuwa anaambia Peter, the devil has amesema, shetani amepanga kukupepeta. Si ndio? Anamwambia shetani, Peter, shetani amepanga kukupepeta siku ya leo.
Yes.
So whatever he plans, God knows, and that is why anatupatia warning na mapema.
Yeah.
Amepanga kukupepeta, but now God has got other plans for you. Anakuambia mtoto wangu hivi ndio amekupangia, lakini wewe simama.
Yeah.
Simama na neno. Unaona? So that is another dream that when you see, you're supposed to also wake up and cancel. Another dream is a dream whereby you see yourself unanyolewa nywele. Somebody is shaving your hair, you're shaved, uko bald. It's not a good dream. That is a dream God is trying to show you that the enemy is fighting against your favor. Remember Samson, wakati Delilah alinyoa Samson, what happened to him? Destiny yake si ni kama ilipotea tu hivyo, because that is not the life that God wanted Samson to, you know.
Nguvu zake zikaisha.
Zikaisha. Nguvu zake zikaisha, akakuwa tu ni mtu hivi hivi. This is somebody who was great, mwenye alikuwa anashika watu anaua, lakini angalia alikufa kifo aina gani, mpaka macho zimetobolewa and all that. A shameful death. Not the one that God wanted him to have.
Imagine kama Samson anaweza kuwa tempted. Anaweza temptiwa. What about you? You mwenye hata nywele yako ujuange inamaanisha nini?
Sasa Samson temptation yake ilikuwa sana sana ni skirt. Ni mwanamke. Women. Women can.
Ni sawa tu, haijalishi ni women ama nini. What about you mtu mwenyewe?
So you see, life is spiritual.
Life is spiritual.
You see, Samson Delilah alimalizana tu naye. Nywele tu peke yake alimalizana naye. So when you dream that somebody is shaving your hair, ama ushanyolewa tayari, that is your lost glory. Your glory is getting, somebody is fighting against your glory and your favor.
Yes.
That is why unaweza pata in life, maybe mtu ameota ndoto kama hiyo, unashangaa kuna mtu alikuwa amekupenda tu, watu walikuwa wanakupenda, then all of a sudden everybody turns against you. Then you wonder, mi nilikuwa favorite ya boss. I was my MD's favorite.
Yes.
Kwa hii kampuni nilikuwa na perform, everybody was proud of me, was proud of my work.
Yes.
Then all of a sudden kazi yako haionekani, nobody wants to associate themselves with you. Even in a relationship, uko na mchumba mpaka hata mmefika hata mahali pa kwenda kuoana, and then all of a sudden amegeuka.
Umegeuka.
Ukiangalia makosa yenye umemkosea, a very petty reason yenye mtu anafanya, mnaachana. That is the spirit of disfavor that had been released on you.
Yes.
So that is something pure when you wake up, you're supposed to pray. So in fact, it's very important. You favor. When you have the favor of God, that is all you need in this life. Favor ya Mungu, it can take you to places that you never imagine unaweza fika.
Yes. Yeah, favor. Hakuna kitu kingine za kuteka. Yes.
Places zenye hata makaratasi haiwezi kupeleka.
Yes.
Favor ya Mungu inakupeleka.
Yes.
So when you see yourself being mtu anakunyoa ama mtu amesha kunyoa, you need to wake up and pray.
Yeah.
You need to wake up and pray against that spirit because it's not a good dream. Your favor, utaanza kukataliwa, unashindwa kunaendeleaje na maisha yangu ya.
Yes, yes. Yeah.
And then you see another dream is also sometimes in the dream unaota maybe somebody abandoned you. Mkuu unatembea and then somebody akakuacha. Either aliyaku abandon mkitembea kwa barabara, ama unangoja mtu maybe amekuita mahali umeenda, then haumuoni ameenda. That is a spirit of rejection that is trying. God is trying to show you that there's a spirit of rejection that has been released upon your life. You need to pray. Because you wake up in the waking life now, the physical life, unapata unashindwa kufanya nini ukikataliwa.
Yeah.
Everything you try to do haiendani. Unashangaa mna apply mahali hata kazi ama something. Kuna mtu mwenye hata kukua alikuwa less qualified anachukuliwa unaachwa.
Yeah.
Unashangaa mtu hata labda ni msichana tu ni mrembo ako sawa, but then haezi keep mchumba ama hata haezi keep marriage. Wewe ukimwangalia ana tabia mzuri, akona sura mzuri, ni mrembo, but hakuna mtu mwenye anamuona.
Yeah.
It's the rejection. Rejection spirit unakuanga umewekwa ka veil, umewekwa veil yenye imekucover. Watu hata mtu anakuona tu wewe ni mzee. Wewe unaona uko mrembo, but maybe watu wenye wanakuapproach they are just seeing an old woman in you.
Wame turn your face.
Umeturn your face, imetaniwa to you look ugly to those people.
Other people are seeing you as beautiful, but those people that are supposed to help you, that are supposed to be interested in you, maybe this person that is supposed to be maybe come and approach you as a suitor, maybe akuoe. This person is just seeing something else.
Wow.
Umegeuziwa sura. So this is something pia yenye ukiona umekuwa abandoned somewhere hivyo, you need to wake up and pray also, because this is a spirit that is trying to fight also against your life.
Yeah. Yes.
Then sometimes you can also, unaweza ota pia sometimes uko chained or in bondage, chained. Like there's a time kitambo hapo before hata nikuwe spiritually awake vizuri, nianze kujua Bible, kusoma vizuri, I would dream sometimes I'm trying to move and then there are chains on my legs. Unaona kama ile ni kama tu mfungwa, chains on my leg. And then every time I try to make a step, there is a huge hand like a giant inashikilia hapa kwa ankle, hii mguu na inashikilia hii mguu, so I can't move. You can't move. Unajaribu, you can't move.
So una struggle.
So una struggle, unapata in your life you always struggling. What people are able to get virahisi, wewe yani hata kitu simple tu mpaka unajiuliza, do I have to struggle over everything?
Yeah.
Wewe life yako tu ni kustruggle, kustruggle. Kitu yenye mtu tu anafaa kupata tu virahisi, wewe lazima tu upitie mateso ndo ukipate. Lazima tu teseke ndo upate that simple, the bare minimum. Let's just say the bare minimum. Kupata ni shida. Then you wonder what is happening. So you see, if you go back and check in your dreams, utapata kitu kama iliwahi happen, na probably maybe you didn't wake up and pray.
Yes.
Because it's something that, as I have said, it can be happening at that time, or it could be something that is going to happen.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Maybe you're passing through that season at that time, and God is trying to show you that whatever you're passing through, this is the force behind.
Yes.
This is the spirit behind. Because you see, even in prayers, you can't just go in prayers hivi hivi, but it's a battle.
Yes.
Just like soldiers wakienda, unaona wamejipanga row ya mbele, wamenipanga, hao wataattack, wanaenda na guns, wanaenda na nini. This is the same with the spiritual warfare. You don't just attack anyhow, you have to know what you're fighting against first.
Yes.
Unapigana na nini? Spirit of delay, spirit of rejection, spirit of procrastination. All those are spirit. Procrastination is also a spirit, as I have told you before.
Yes, yes.
We ni kupostpone tu vitu, kupostpone tu vitu. Unaona? Unafaa uombe saa fulani, asema nitaomba saa 3. Saa 3 ikifika umesinzia, umelala. Hukuomba hiyo siku. Ndio hivyo, mambo inakuja.
Usingizi imekubeba.
Imekubeba something.
Kwanza ile nzito. Ile siku upange kuomba, unaona movie hadi saa 8. Eh? Alafu kesho yake ni Sunday, unalala hadi saa 7.
Ni sadena. But that is what happens. Ndio utake ndio ujue by the way the enemy fights our prayer. Ndio ujue prayer is powerful. If you want to know prayer is powerful, angalia tu zile vita zinakuanga, as in all the forces that the enemy does so that you don't pray.
Eh.
Ni nyingi. Za kukufanya usiombe ni nyingi sana.
Yeah.
Why does it happen that way? It's because they know our key is those prayers. Hizo prayers zinafanya kazi.
That's why mimi sasa naombeanga penye maamukia. Sijapanga eti saa 9. Hapo ndio tunapatana na maombi hapo. Kwa ukiset, wewe ni saa 9. Hizo tutakufanya umelala. Umeota.
Umeota zote.
Hey, umeota sijui uko wapi unasafiri sijui uko wapi. Sasa ile kukienda kupambazuka, so ulikuwa unaenda tu vizuri. Hata unasafiri unaenda kupanda ndege. Kukienda kwa sasa sasa masaa ya kuomba imeisha kumepambazuka. Unaota hata unapanda gari unarudi mtaa. Eti ndege imekansoliwa. Ni maombi hujaomba hiyo masaa sisi.
Kwanza, talking of kupanda gari. Also, you see, if you see yourself kila wakati unashindanga tu kwa gari na si wewe una drive. Mara nyingi tu wewe kila wakati unajipata tu kwa matatu za watu tu, watu wanaenda tu ujue watu wanaenda wapi, uko tu kwa hiyo gari. Every now and then unaota uko tu kwa gari, kwa gari. That is a warning that you are unable to make decisions on your own.
Okay.
That is where unaona unabebwa tu. Wewe unaenda tu anywhere. Uko tu kwa gari, wewe ni kutravel tu. Wewe ni kutravel.
Ukisindikiza watu. Mpaka unauliza tunaenda wapi? Hii gari inaenda wapi?
Ukiamka hata kujaribu kukumbuka tulikuwa tunaenda wapi ukumbuki. You're always in a car, by the way, going to places, lakini hata hujui ni wapi unaendanga. That is also a warning God is trying to tell you that you need to take control of your life. You need to take the lead of your life. Decide on what you're going to do. Sio mtu kama huyo ni mtu ana rely sana on people's opinion. Alafu anakuwa influenced haraka, anakuwa swayed haraka. As in, mimi nikikuja tu nikikwambia twende hivyo, umeshanifuata tumeenda.
Okay.
And you see, an unstable person can never be, huwezi endelea if you are unstable. You need to be stable, and every person has got to have boundaries in their lives.
Uwezi. Yes.
That umejiwekea we kama KG, this is what I can never do, this is what I can never tolerate.
Yes.
This is what I can never eat. This is what I can never.
Yes.
Hivyo uko tu na hizo vitu zako kwa life yako, hizo rules zako umejiwekea zenye unajua these are things, these are boundaries, these are no go zone.
Yes. Mm. Yes.
These I can tolerate, these I cannot tolerate.
Yes, true.
So that is how as humans are supposed to be that strong. So if you see yourself wewe unapandanga tu kipita pita kwa ndani, it's better kama unajiona unaendesha. It's good.
Afadhali kwa sababu utaona direction.
Wewe unaendesha kuna direction.
Sio kila saa kuuliza watu tunaenda wapi?
Exactly.
Hii gari inaenda wapi?
In fact, mara nyingi gari by this sana sana usignify mostly sana sana kwanza our spiritual life, like our ministry.
Mm.
Yeah, our ministry. So unapata at least kama uko na gari unaendesha, inamaanisha at least ministry, you are in control of your spiritual life.
Okay.
At least. But sasa hii yenyewe unaendeshanga tu kila wakati.
Eh.
Hii ndio au ndio wale wenye akiambua akisikia hapa kuna miracle kwa hii church ameenda.
Eh.
Akisikia kwa hii church kuna miracle ameenda, kesho ameenda SDA, kesho kutwa ameenda Catholic, kesho nyingine ameenda huko.
Umesikia kule mtu alitembea? Eh, utanipeleka?
Huko wanapeana mafuta ameenda, huko wanapeana sticker za pasta ameenda, amechukua amebandika stickers kwa mlango.
Mm. Umesikia kule pasa alihubiri akitembea heaven, akitembea hewani.
Yaani
Eh. Hey. Eh, watu ja. Mm.
ujue anaenda wapi.
Yes.
So that is another dream. You're supposed to also, when you wake up, you need to, ukiona imejirudia rudia whereby wewe unashinda kwa gari na ujue hata kwenye unaenda unashindanga tu umepanda gari za watu, you need also to wake up, pray for direction.
Yes.
At least God akupatie wisdom ya kuweza kumake decisions zako in life.
Yes.
Unaona? Then another thing also, falling in a dream, unaanguka.
Eh, hapo tuko wengi.
Unapata unaanguka.
But niliotanga nikiwa mdogo. Saa hii ni zi. Eh, nikiwa mdogo acha hiyo nayo ilinisumbua. Nikiwa mdogo nilikuwa naotanga nimeanguka hivi nimepiga sifiki
Oh, hey. Hey, hiyo kila mtu refu aliota hiyo.
kwa shimo refu. Ni kama kila mtu aliota hiyo.
Tukiwa dogo ni kama kila mtu aliota hiyo.
Kila ukienda tu kulala umeota umeanguka.
Ama kuna fishi kwa hapo imepanua mdomo inangoja kukumeza, alafu ukienda umeza unaamka.
Wewe kwa sababu ya wanyama hiyo nakubaliana yako, mimi sikuwa hiyo. Mimi nilikuwa naanguka pale sioni nafika mwisho.
Yangu ilikuwa wazi.
Fishi na kungoja. Ay ay ay, na ungemezwa ukose kurudi.
Ingekuwa Jona.
Eh eh.
Ningekaa siku tatu na nirudi.
Eh, tajidangu huyu alilala hajaamka hapa.
Ama God alikuwa anajaribu kunionyesha nilikuwa na tabia za Jona za kukataa ministry.
Eh, si ndio tunakuita apostle.
Ni kama probably God was trying to show me Jonah, unaweza
Wewe utanikataa wewe. Utanikataa wewe. Sasa sasa nakuita apostle, Mpaka pastor wamesema Mpaka prophet Sasa wewe tu inafaa umeze na samaki tu.
bado nimeshakubali. Ai, hapana, nisifike hapo.
Samaki ya ukweli, sio samaki ya dreams.
Hapana, Mungu anisaidie nisifike hapo. Story ya Jonah.
But what I like about God ni kuwa ametupa nguvu na sisi.
Yeah.
Na Yesu wachawi wako na nguvu, but zenye ametupa ndio the strongest.
Exactly.
So that wewe ule atafanya yake.
Yeah.
Unajua amecopycat tu. Hii ni kama sugar coating. Amekopi tu huku. So anaenda na practice. Yes, itawaka kwa sababu yako na roho chafu. Kwa sababu ameongeza mazinga umbwa zake zenye sio za Mungu sasa.
Exactly. Mazinga umbwe zake hizo ma demons hizo ma spirits zinaitwanga, this jina imenipotelea. Familiar spirits, mara nyingi wanatumianga hizo familiar spirits.
Yes.
So kuna hizo demonic powers zenye zina ni kama angel zake zina back up.
Yeah. Mm. Yeah.
So alafu one thing pia na wachawi, God ametupea nguvu. One thing with wachawi, as in the enemy is cunning, the devil is cunning.
Mm.
He is very clever and very cunning.
Mm.
Unadhani ndaenda convince Eve aenda kule tunda yenye imekataliwa na kamconvince and all that.
Mm. Mm.
It's not an easy thing. He's very cunning.
Yeah.
So even us, before he attacks us, let me tell you, huwa ana study life yako.
Yes. Amekusoro.
Atakuja kuangalia KG anapenda nini, weakness yake ni nini, kitu yenye ako obsessed nayo lazima akuwe nayo, yenye naweza attack, yenye nikimpea tu atakubali.
Yeah. Mm. Okay.
Unaona? Ni nini hapendi kufanya? Anapenda kuomba ama hapendi kuomba? Hapendi kusoma neno and all that. Anakustudy vizuri.
Mm.
And then a witch atakaa kwanza amefunga bila kukula just to get you.
Mm.
Hakuli, atalala hata nje for like 3 nights ama siku gani, akikutarget tu wewe.
Yeah. Mm.
Anatafuta njia gani anaweza kuwa. Ndio maana nimekuambia unapata kama witch, let's for instance it's a witch ananitarget na si wa familia yangu. Atajaribu kufikiria vile atanipata through the family. Maybe ameangalia through my family, my circle, hakuna mtu mwenye anaweza pitia, maybe anibetray, anipeane.
Mm.
Anatafuta ni njia gani ataweza kunipitia.
Yeah.
Angalia, anapenda kuku.
Kuku. Anapenda kuku. So through that he will be able to come.
Yes.
Kama ni chakula ataweza kupeana, either atatafuta tu mtu mwenye atampea virahisi sana, na akuja anipatie chakula.
Yes.
Through that ameniweza. But then God, sisi ametupatia more powers, as we've said.
Yes. Ya kudestroy.
God has given us more powers ya kudestroy.
Sasa yetu ni kudestroy.
Kudestroy.
Yeah.
Ametupea powers, utakanyaga nzige, nyoka, hizo zote by the way ametupea, lakini sisi hataki kutumia.
Yeah. Yes. Yes.
Ndio maana the Bible inasema we perish for lack of knowledge, because we have got hizo powers tumepewa, lakini hatutaki kuzitumia sisi wenyewe. Either we are too lazy or either the devil has just
I think ni too lazy. Too lazy, hatuombi.
we want easy things.
Sasa pastor, si uniombee tu mambo ikue.
By the way, that is the big problem.
Pastor, nimeota. Nimeota nikikimbizwa. Nimekuja. Okay. 10K seed. Takuambia mambo itakuwa sawa.
Shatoa. Na huyo pastor labda ataenda kukuombea.
Tena aenda hapa tu hapa Ruiru. Anyoroshe choma. Akisema kuna kimutu kikite kalikuja kwa ofisi. Ndio ndani nikamwambia dream ya kukimbiza. Shindwe. So, you just pray about it, then ask God akusaidie.
Na ni kitu simple unaweza fanya. So yeah. Akusaidie. In fact, that is the important thing.
Na Mungu anasikia maombi ya kila mmoja.
Anasikia maombi ya kila mtu. In fact, when you hiyo asubuhi saa hiyo bado uko spirit yako bado iko connected to the spiritual realm. Asubuhi the first thing.
Yeah.
Unajua shida zetu sisi tunaamkanga na kuangalia simu kwanza, WhatsApp, nani amenitumia message, nani amefanya hivi, nani amefanya hivi.
Before you pray.
That is what you see, that what you give more attention, that is your altar. So hiyo simu, yeah, whatever you give more attention, hiyo ndio kitu umeamua kama umeiabudu.
So ukienda kupenda kuomba sana.
That is the best. That is a prayer altar you've created.
Wow.
Inakufaitia. Do you know kuna watu ambao hiyo prayer altar wamecreate ndio inawafaitianga tu katika maisha yao. Saa zingine hata kutaka kuwafikia huwezi wafikia.
Hata by the way, hata hajaomba hiyo siku, but huwezi mfikia.
Hajaomba hiyo siku, lakini ile huwezi mfikia.
Yes.
Because ako na hiyo habit ya every now and then kuomba, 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 kuomba. Amejisacrifice, anashindanga kiomba, kiomba. So ameinua madhabahu.
No, unapata sasa hata battle zingine the devil haja plan, but kwa sababu anaombanga tu, fire iko ready.
Exactly. Fire iko ready. Missiles.
Try. Ziko tu hivi. Ukitry, vum.
By the way. Yeah, kuna watu wako hivyo, by the way, missiles ziko tu ready. But sasa juu sasa sisi the devil anajua hiyo, haizi taka tuombe.
Ile kanisa tutafungua mimi na apostle.
Watu waombe.
Ukikuja ukiwa mlezi tunakufukuza, kuja na notebook na Bible, kama huna toka mlango ndio ile.
Toka uende. We are not about to raise any lazy spiritual people.
Sasa unakuja tunahubiri huko kwa simu, uko Facebook.
Watakuchokesha. Because you see wewe ndio utakuwa unapata mishale yao most of the time as their pastor.
Tukimaliza unasema amen. Ukimuuliza tumehubiri nini? Pastor, Mungu akubariki.
Pastors pia wako na kazi, let me tell you.
Your word imekuwa powerful. Ukimuuliza tumesoma kitabu gani?
Yani.
Mungu anakutumia. Pastor, Mungu anakutumia vizuri. Wow. Hey. By the way, pastors, wacha nikwambie kitu moja. Nimekuja kurealize pia pastors hawana makosa. Pande ingine siwatetei.
Ni sisi. Lakini
Kwa sababu wewe ni mshirika. Umeenda church, eh? Hii ni kanisa ya Mungu, si ofisi. Umeenda na smartphone, umeenda na gazeti.
exactly. Like surely.
Umeacha Bible nyumbani.
What have you gone to do?
Umekuja kuangalia ya pastor. So hata pastor kama atakusomea mbaya, utasoma tu hiyo. Hiyo ndio tutasoma. So hata kama atakudanganya ni hiyo.
Ni hiyo. Yeah.
Kwa sababu utaamini ile. Badala wewe kuja na yako useme, tufungue John, tufungue Genesis.
Fungua yako. Fungua.
Fungua mahali fulani, unafungua yako, una confirm. Na by the way, huyu pastor chenye
Unaandika chini. Ni ukweli ama ni uongo?
ai, basi. Na hii ni Bible yangu. So unaanza kugeuza Bible, uangalie. Is it my Bible ama ni kama ni ukweli unasema ni yenyewe pastor, hapa ni ukweli. Lakini kwa sababu sisi binadamu tumechoka na maisha na mambo mengi, tunakoniwa tukisoma Bible yenye tumepewa tusome pale.
Amekukotia tu ka scripture venye anataka yeye, imfavor venye anataka. Na juu hujaandika hata uende kwa nyumba, ukifika kwa nyumba, because you see one scripture God anaweza reveal in several ways.
Yes.
Just like a dream. Unaweza kuwa tumesoma same scripture, kuna pastor atatafsiri in this way, another one atatafsiri in this way. But again ukifika kwa nyumba pia na wewe, fika pia ambia Holy Spirit also reveal to, show yourself through this scripture. Nirevealie, what do you want me to learn from this scripture? What do you want me to, what is my take Talk home from this.
Yes.
Sasa wewe umeenda tu venye pastor amehubiri, amemaliza, akivu ndio kuna watu wameachia hapo hivyo, hata wewe fungua tena Bible.
Hatashika Sunday.
Hata waishika. Sunday, yeah. Sunday ndio atashika tena next akikuja.
Sunday ikifika, chukua Bible mweka kwa gari. Unaenda church.
Kwanza saizi hizi enzi za TikTok. Mko kanisani kuna mtu anafanya TikTok videos.
Imagine.
That is what is happening. Yeah.
Oh my God. Na hii kitu nimeiona.
Umeiona eh.
Pastor anahubiri.
Na hata pastor wenyewe pia wamefurahia.
Tuko na watu. Ikifika time ya sadaka, unajua utatoa sadaka kwa nini? Kuconnect with the nini, unaita grace. But we thank God. Hii ilikuwa tu by the way.
Yeah.
We thank God amekuwa so good to us.
Yeah.
Sisi ni watoto wake. Kila mmoja hapa duniani ni mtoto wa Mungu. So Yesu akiwa our firstborn, we thank God for that.
Yeah.
Now tukielekea kumaliza, najua bado kuna mambo mengi. Tuendelee.
So nilikuwa nimefika hapo kwa falling, eh? The dream ya kufall. When you fall down inamaanisha you, as in it's like you've lost control, eh, of some things in your life, something in your life about to collapse or instability.
Yeah.
Unapata in life hauna that instability. Either we ni mtu hata as in ukiamua leo kitu fulani haufuatani nayo.
Yeah.
You are never stable. You are not stable because when you fall down, unajua you're not stable.
Yeah.
So you're not never stable with either your decisions or your things in life, whether it's marriage, labda haiko stable, financially hauko stable. We ni ule mwenye una bendera ufuata upepo. Leo nikisikia KG kunaenda hivi na hivi na hivi, mimi nakufuata. Nikisikia kwingine kunaenda hivi, nakufuata. So you see, falling in that dream, God is trying to show that you are an unstable person. You need stability. You need to be stable, and there are some things in your life that are going to collapse also.
Yeah.
Naona probably kuna kitu your project yako ulikuwa nayo, maybe inaenda kucollapse, inaenda come to an end.
Yeah. Yeah.
Maybe it's a business deal you are chasing, inaenda kuenda down.
Imagine.
Maybe it's your marriage is going to break down. Unajua?
Yeah.
So when you dream that you're falling down also, you need to wake up and pray. Pray against that spirit yenye inataka kusababisha vitu zako zicollapse.
Yeah.
Haya. Another thing when you also dream that also shows negativity is being naked in the dream,
Hey.
especially in public place.
Oh.
Uko uchi. In your house, it's okay.
Yeah. Oh, nilikuwa nashinda ni kwa room tu, mimi niko tu hapo.
Hapana.
Naota ati niko tu kwa room na niko naked, ninashindwa.
As I said also, the context of the dream matters.
Yeah.
What environment was surrounding you and what were you even doing, that nakedness.
Yeah.
But you see, me being naked in a public place, watu wananiangalia, that is a bad sign.
Yes.
Why am I naked? Why am I exposed? I'm not supposed to be naked.
Yes. Yeah.
So number one, that dream is trying to show you that some of your deep secrets are going to be revealed.
Okay.
Zile siri zako zingine zenye umeweka, unaenda kutolewa uchi, zinaenda kuwa revealed. Or you yourself also could be a contributing factor. You talk too much. There's a time I had that dream, and that is the revelation that came to me. I used to share everything of mine with everybody. I used to talk too much. And through revealing, as in nilikuwa najireveal, natoa uchi wangu mwenyewe nje. I was talking to the wrong people who walikuwa wanasambaza whatever it is, hizo siri zangu. Unaona? So that is a sign God is trying to show you that either your deep secrets zinaenda kuwa, whatever you're doing in darkness, either inaenda kuwa exposed.
Yes.
It could be umekuwa ukitenda dhambi zingine zile za siri zenye unajua ni wewe peke yako. And God is trying to show you that whatever you've been doing, it's good you stop. It's going to be exposed and you're going to suffer shame.
Yes.
Because that is public humiliation. Being naked and everybody's looking at you, that means you're going to suffer humiliation. So God is trying to speak to you that whatever you've been doing, in fact hiyo inafaa uende na kutubu kwanza. Tubu kwa Mungu, ambie Mungu, whatever sin it is, forgive me. Wewe mwenyewe unajijua. Omba Mungu msamaha na mwambie rehema. Uombe rehema. Because his word says we should approach his throne of grace with boldness so that we can obtain mercy at time of need.
Yes.
In times of need. So at that time you need God. Approach his throne of grace with boldness and request for that mercy. Tell God, have mercy on me. Cry for mercy, but usiniachilie uchi wangu. Cry for mercy and make sure you change.
Yeah.
Whatever yenye umekuwa kufanya hiyo chini ya maji, hiyo siri hiyo, ambia God akusaidie.
Yeah.
Most of the time utapata God juu amekuonyesha na ume take the warning. Most of the time God will cover you, haita come out.
Yeah.
Na sometimes anaweza amua Yesu akuokoe ama ikuje, lakini not with that magnitude ingekuja nayo. Unaona?
Yeah.
Unakumbuka David wakati alilala na bibi ya wenyewe.
Alililia Mungu wakati walipata mtoto na mtoto akakuwa mgonjwa. He really cried to God for God to save that child. But either way, Mungu alichukua huyo mtoto. So in some things, some instances, utapata God atakuwa na mercy na wewe. Whatever would have happened, maybe ata reduce. Ni kama amekureducia sentence, kama ulikuwa ufungwe miaka 10, umerudi kwa 1 month ama 2 months just to teach you a lesson.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
But ama sometimes it's you yourself, pia unafaa urudi chini pia ujielewe, ujiangalie yenyewe, I've been talking too much. Kuna watu nimekuwa nikiambia hii na hii na hii na hii.
Yeah.
You see, watu wanapenda kuongea sana kama mimi, we talk too much.
Mm. Mm.
Unajipatanga saa zingine umeongea mpaka umeropoka mpaka maneno yako yenye haufai. So unapata the enemy anakupata because you give out your plans prematurely.
Mm-hmm.
You give out your plans prematurely. To have that, unapata vitu hazisucceed kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilizitoa. Kitu haija succeed, nimepromisiwa kitu fulani mahali, mimi ndio nimeshasema.
Yes. Yeah.
Nimeenda ka interview hata sijapewa feedback, nishasambazia watu, nimeenda interview kwa kampuni fulani kubwa, nikipata hii kazi itakuwa kubwa and all that.
Yeah. Yes.
Without knowing, some of the people you are telling are the enemies.
Yes.
Enemies hajajiandika hapa, by the way. That friend that you trust so much, that family member, that uncle, that aunt, that cousin that you trust so much, you think they want the best for you.
Yes.
You might be surprised.
Mm.
You'll be shocked to find out that some of them are the ones behind your downfall. So wewe unawafeed tu na information. Hata wa struggle. They don't even struggle to look for your information.
Mm.
Ni wewe mwenyewe una jiexpose.
Yes.
So that is why unapata sometimes you'll find yourself naked in the dream.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So being naked in the dream in the public place is not a good thing.
Mm. Yeah.
And then another dream that also shows negativity is your teeth falling out of your mouth.
Mm-hmm.
Ukiota meno yako inatoka falling.
Mm. Ukiwa nakula ama kama umelala. Especially kama unavunja mifupa, kama bado meno yapo. Eh? Umeshikilia kuku umerarua imeenda nayo.
Hapana.
Ni kusema tu nimesema.
Saa zingine unapata tu zina sometimes unapata tu ndio maana nimesema inategemea na context, but most of the time unapata tu zinatoka, either zina fall off ama ni mtu amekung'oa pia.
Mm.
Unajua kuna mtu unaweza pigana naye na kung'oe meno.
Madaktari amekalia kwa dream anang'oa kung'oa.
Mimi nishaiota ya daktari kung'oa.
Eh?
Akining'oa meno ya daktari.
Wacha. Kwa hivyo ni kama niko in spirit na wewe.
Of course, mimi everything.
Oh my God, use me, Lord. Hey, enyewe I can be a good pastor. Eh? Niko in spirit na yeye. Mimi sikuwa najua daktari alikuwa anang'oa meno kwa ndoto. Hadi daktari amekalia tu na mashine.
Niling'olewa hadi nikatoka nikafika kwa nyumba nikaekewa hiyo pamba, mdomo ilikuwa mzito.
Ngai. Eh, apostle.
Ai.
Hii ni noma. Na hiyo uko umetuambia.
Nimekwambia. But mimi nikikwambia ndoto zenye nimewahi hata huwezi zimaliza. Do you know me in a night I can dream like 5 times in one night. And hakuna siku nishaikosa kuota.
Wongo.
Me, there is no day. In fact, my cousin usually, kuna another friend of mine anaitanga Joseph, and Joseph the Dreamer. Ama sister yake Joseph. Akinipigia unasikia ananiambia sister ya Joseph.
Daily lazima uote.
Hata nikilala kwa matatu hivi mimi mchana nitaota.
Hey, na kuna watu hapa nje hata dream hata moja mwaka imeisha.
I know.
Hawaoni.
I know a friend of mine, yeye uniuliza anaitwa Faith, as ushinda kuniuliza, okay, how do you even dream on daily basis? And she's like, for a whole year sijui ameota mara moja ama mara mbili. In a whole year.
Eh,
Alafu mimi namwambia eti, kila saa akinipigia, nampigia naambia Faith, nimekuota hivi na hivi na hivi. Then she's like, I Ann, how do you manage to do
hii yako ni normal kweli. Director wetu sijui anaotanga mara ngapi. Unaona ametoka hivyo, so hatujua anaota mara ngapi.
Ngapi?
Ataona kwa video tukimuuliza unaotanga mara ngapi director?
So mimi hiyo ya meno kuijua juu sasa sikusema zote, nikikwambia zote hata uta I told you niko na books kama ngapi za dream. Na hizo ni zile zenye nimeandika, kuna zingine siandikangi. There are some of them that I don't
You are a great minister and also book writer.
write.
Unaitanga book writer ama book Sister.
Yeah.
Umekalia tu kipaji kikubwa hivyo. Mungu akutumie.
Amen. Wakati wake iko imefika.
Receive grace.
Amen.
Wacha sasa ni prophesy leo. Utaanza kutumika na Mungu.
Amen.
Utakula kipawa chako.
Amen.
Bora utake serious pia wewe.
Nimetake serious. Si nimekwambia nimechange, nimetake serious.
Eh.
Ai, nimebadilika. Nishapewa warning, nimebadilika.
Eh, ukweli.
Sai.
Okay.
Nishapewa warning nikaambiwa nisikuwe kama Jonah. So I will not, sita ngoja nikuwe kama Jonah.
Mm. Eh.
Wewe unaweza imagine kumezwa, kurudishwa huku tena urudishwe.
Samaki ndio kuteme the other side. Na hii miaka niko nayo.
Eh.
Sasa
So ukae tu kwa samaki ndani ukisafiri.
hii hapana.
Wewe nitakupeleka penye nafaa uhubiri wewe. Wewe lazima tu utafika kileleni. Yaani umepelekwa ilienda siku ngapi
Alikaa siku 3 I think.
kwa samaki? 3 days. Wa.
Hadi akafika by force.
Eh, Mungu anakupeleka by force.
No, sitaki kufika hapo mimi. Wacha tu ikue tu venye nikubali.
Yeah. Yes.
So as I was saying, seeing your teeth falling off ama kung'olewa meno, it's not a good sign also.
Mm. Okay.
You see, our teeth mara nyingi huwa ina represent strength.
Mm.
Unaona, hiyo tunatumia kutafuna and all that. It's our strength and power.
Mm. Mm.
So when you see your teeth are falling off, inamaanisha there is an attack against you that will make you powerless, or you might lose your authority.
Mm. Okay.
Authority, it could be authority in the spiritual realm, probably maybe in the ministry wise.
Mm.
Upate, unajua kuna watu wenye hata akiomba anaomba lakini hana authority.
Okay.
Yeah.
Yeah.
There are people inafika mahali hauna hiyo authority. I told you in one of my dreams there is a time I had gone a bit down when I tried to pray for this another thing that another woman that attacked me in the dream. So when I was commanding her and rebuking her, she was like, you don't have any authority now. So in fact, she asked me, do you think you still have the authority? You don't have the authority right now.
Mm.
So that is why unapata I will rebuke her. The time I told you ulikuwa ulimi yangu inafanywa inakuwa mzito.
Mm. Mm. Eh.
Yeah, so that is how she used just to deal with my, they used just to deal with my tongue at that season. Mara nyingi nilikuwa nikiamka nikitaka ku bind, unapata ulimi inakuwa mzito. Yes, my words have got power, but the authority nimenywa because some mdomo imefungwa.
Mm. Okay.
So ulikuwa unafunga because now because I knew my words had power, because when I would just declare, unapata wanaanza ku manifest kama ni kutoroka, kama inaanza kunyongwa and all that. But then now walikuwa wananiweza na nini, they would close, make my tongue to be heavy, hata siwezi tamka anything. So that is when hiyo siku ali reveal, do you think you still have authority? Ndio nikajua kumbe ni hiyo. I went back to God and prayed, because he said he's given us power and authority.
Yeah.
So where did my authority first get lost? I went back to there. Ni wapi nilipotezea hii mamlaka yangu? Unaona? Ndio nikaanza sasa kuomba back. Of course God is, vile tumesema, is a merciful God. He always restores us to our original positions. You just go back to him and tell him, God, I need back my power and authority.
Yeah. Okay.
And he restores it. So you see, when you lose your teeth, your power and authority imeenda. It could be power and authority in the spiritual realm.
Mm.
It could be in the physical realm. Wewe uko tu, labda ulikuwa hata kazini ulikuwa uko sawa, ulikuwa na madaraka huko huko. But unapata uko huko lakini you can't make decisions or you don't have even power and authority to do anything.
Yeah.
You just there kama ceremoniously. You put there ceremoniously. Ulikuwa na mamlaka but imekuja either something will happen, ukakuja ukanyang'anywa hiyo madaraka because of those teeth that you saw falling, but you did nothing about them. So unapata in the physical, unakuja unapatana na whereby you are even in the house as a husband, you are the authority, you are the power and authority.
Of course.
Unajipata hata kwa nyumba hata watoto hawakuheshimu tena, mama hata hakuheshimu, wanakujibu vile wanataka.
Usema wewe kuja hapa. Nye, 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 nye.
Kwanza hakuna vitambaa kama mama na watoto wake wameteam up against you.
Kuja hapa wewe. Nye, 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 nye.
Yeah, kumbe your power and authority ilitolewa na wewe una
Baba uko like, nakuita unafanya nye, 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 unaenda kwa mama. Eh? Unafanya nini? Nye, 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 nye. Na kanaenda kwa mama. Unaambia daddy.
Na anaenda kwa mama, mama aenda afanye nini?
Eh.
Aenda
So authority imerudi kwa mama.
authority imerudi kwa mama.
So mama akiongea akikohoa sasa ndio anasikika.
Watoto wanasikia.
Eh, ni mnahama hiyo siku hiyo siku.
Unahamisha watu na ni wewe ndio hujui vita ni vita ziko in the spiritual realm. Ni wewe, exact, go fight, take back your power and authority that has been taken.
So inafaa watu waende huko kwa spiritual realm. Yeah.
Either ime happen ama inakuja ku happen. And you see mara nyingi vitu kama hizo happen yote because most people ignore.
Yes.
By then if few people wenye huamka waka cancel their dreams.
Eh.
Most people ignore the dreams. Ama when you wake up, saa zingine shetani anafanya unasahau your dream.
Ah.
Ama ukiamka kuna kitu itakuamsha haraka, either phone call, uanze kuongea na simu. Imagine umeamka tu, the first thing ni phone call, umeanza kuongea na simu before you realize it's time to go to work, umechelewa, umerusha simu haraka bathroom haraka haraka, umekuja umevaa nguo, umeenda. You've done nothing.
Mm.
So in that case unapata inakuja Ina manifest. Many a times, by the way, hufanyikanga hivyo. That is why mimi I avoid hata calls za asubuhi. Most people hata wanaulizanga asubuhi, kwa nini hushiki simu? I don't.
Yeah.
Yeah, early in the morning, because it will disrupt my schedule. If I wake up in the morning, I have to take control of my day first.
Yes.
I have to knock at the gates of that day. That day, the day has got gates. Hiyo morning ni gates, iko na gates zake. Bisha katika hiyo mlango kwanza. It's a new day. The Bible says this is a day that the Lord has made. We shall be glad and rejoice in it. I should not suffer in that day. I should be glad and rejoice in it. So therefore, I have to command my morning first when I wake up in the morning before I talk to anybody.
Yeah.
And phone calls zingine inakuanga pia ni trap.
Oh, confuse.
Yeah, kukuconfuse. So you wake up in the morning, take control of your day first. Hizo phone calls zishike baadaye after you've commanded your morning first. Umedeclare, umejiprophesy that day that as I go out, the word of God says that you shall go before me, you shall make every crooked path to be straight. God, as I go out, you go before me. Make every crooked path to be straight. Lainisha kila kitu. Every traps of the enemy that has been laid against me, huko mbele, Mungu enda usambaratishe.
Yeah.
Mara nyingi mimi, I see, me have seen God fight for me in many ways through that, by the way.
Yeah.
Unapata ka accident kalikuwa ka happen, umefika mbele, imepreventiwa.
Mm.
Like there is a day, by the way, I had such a weird dream, and then I woke up in the morning and I prayed. You see, tukipanda hiyo gari tukienda, nikienda job, and I didn't pray ile serious. Nilipray tu kijuujuu ile, Mungu, kila mitego ya shetani iko mbele yetu, tegua, ondoa, vitu kaa hizo tu. Haraka haraka tu nikatoka. Then the driver aka knock down a school child. Bahati mbaya akagonga mtoto wa shule. Gonga mtoto wa shule akaanza kuspeed off. So people are screaming, simama, simama, and he's speeding off. Do you know alifika mahali na akaruka akatuacha kwa gari ikienda.
Wow.
Yes. So you can imagine such a situation. Ukumbuke zile malori zinakuja kwa sijui kai gari haina driver.
Yes.
So gari inaenda tu ikisway kwa barabara. So I can just say it is God, maybe the prayers helped us, because later on ilikuja ikaingia hivi, ika slow down, ikaenda ikajigonga kwa kuna ukuta hapo side za Dandora. In fact ni huko side za Dandora. Kuna wall kubwa inakuanga hapo hivyo after petrol station hapo mbele.
Yes.
So ikapiga kona ikaenda ikajigonga kwa hiyo wall, but not in that high speed. Uzuri wake pia, as much as alituacha, ali make sure ameweka gear, sijui aliweka gear gani, but aliweka gear ile tupeleka pole pole.
Oh.
So he knew what he was doing.
Mm.
So aliruka, yeye akakimbia because ana avoid mob justice.
Oh.
But sasa sisi tunapiga tu nduru. Mwenye ako hapo mbele tunajaribu kumwambia kanyage brake, ni kama hata hajaiona shule ya driving.
Eh, angoruka pale.
Hajui brake iko wapi. Hajui brake iko wapi.
Ka.
Conductor ndio anajaribu at least kuruka, lakini conductor pia anaogopa, pia alifungua mlango akaruka na pia akadisappear akaenda. So you see, ikaenda ikajigonga tu at a low speed, ikajigonga kwa hiyo kuta pa, then we were able to come out.
Prayer ni powerful.
So you see, prayer is powerful.
Yeah.
So this is God who helped us in that way.
Yes. Mm.
So tuseme ya mwisho before tufunge, si ndio?
Yeah. Ya mwisho sasa.
So ya mwisho is whereby also you dream of spiders, eh? I know I talked about other animals, but I like to talk about spiders separately because this one animal pia nikisema hivyo najua utanicheka, hiyo pia spider ishaniuma.
Mm. Siwezi kucheka.
So the spider with a spider mostly inamaanishanga you've got generational patterns that are following you. When I was trying to do with generation patterns, hiyo ndio nilikuwa naona most of them because of the webs.
Spider.
Unaona spider vile inakuanga iko na webs ziko in patterns.
Yes.
That's why ulikuwa unaona nakwambia in this dream sometimes look at the animal behavior, hii animal ni gani na uliona ikifanya aje.
Mm.
So most of the time I will dream either hiyo, unaona hiyo web ya spider, sometimes I'm walking na inakuja kwa uso wangu, inanifunika kwa uso eh. Even in the waking life ya kawaida hivi maisha physical, sometimes nakuwa natembea then I feel like ni kama hiyo web imefunika uso wangu.
Mm.
Yeah.
Mm.
So I used to have that a lot. And that's when I got that revelation that it means I was fighting, as in my life at that time, whatever I was living was being controlled by the generation patterns. As much as I was trying to behave the way I want, but my life was being controlled by those patterns, those generational patterns, generation patterns.
Yeah.
So until I had to break off from them or separate myself from those generation patterns, that is how now I became free from that.
Mm. Yeah. Yeah. Wow.
So those are some of the dreams that shows negativity in our lives. And one thing I can say is God reveals to redeem.
Okay.
That is one thing with God. So the fact that God reveals those dreams to you, he wants you to take control.
Okay.
He wants you to take control and either save yourself or save that person that you've seen in that dream. Sometimes it could be about you, it could be about your family members, it could be about your community, even your country. We have people about, we dream about the country also and pray. When you wake up, you pray against that. So God akikurevealia that dream, you wake up. All these dreams that I've mentioned are negative dreams.
Yes.
And of course, we have some other positive aspects that maybe we can deal with later on. But those are some of the negative. There are many. Dreams are many, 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 many.
Ongeza moja. Tukifunganga bonus.
Umesema niongeze bonus.
Eh.
So, one another last dream yenye maybe naweza ongeza, maybe last one or two.
Mm.
One thing, sexual dreams, whereby you dream you're having sex with someone.
Yes.
That is also an evil covenant. That's a covenant that you're entering into. Remember, the Bible says that he who sleeps with a harlot, they have become one thing. So when you sleep with somebody sexually, kumbuka mmecome become one thing. So you think that that person in the dream you're having sexual intercourse with, probably it's not even that partner of yours or that person umeona hapo. These are spirits. It is possible because in the Bible we've had in the Old Testament whereby tunaambiwa the sons of God walikuja kwa earth and they had sexual intercourse with the humans. Na wakazaa. You know that story in the Bible?
Yes.
Yeah. So it is possible that the demons can also have sexual intercourse with us humans. So unapata when you have such sexual intercourse with demons, of course you have entered a covenant with them.
Yes.
So unapata mostly it affect either even your finances, your destiny, your relationships, marriages, and all that.
Mm.
That's unaonanga kuna hiyo spirit of incubus and succubus, whereby men wanaota wanalala na wanawake, wanaume wanaota, wanawake wanaota wanalala na wanaume.
Yeah. Yes.
There's a spirit that comes to have sexual intercourse with you all the time. And most of the time hata utaona sura yake.
Yeah. Mm.
Either ama atakuja in form of somebody you know, or somebody like a relative.
Yeah.
How can you have sex with like your brother, your father, your mother?
Imagine.
That is a spirit yenye imekuja ku have that covenant with you.
Imagine. Mm.
It's a bad dream that somebody needs to wake up and pray because it's going to stagnate your life. Hiyo kwanza huleta stagnation vibaya sana and ina cut off every blessing that you're supposed to have. Unapata blessings zako tu zimenyauka tu, ina dry kabisa blessings zako, relationships zako.
Okay.
Unapata you're married to a demon, so there is no way huku physically marriage yako ita work.
Yes.
Unaona?
Yes.
So you try to make marriages work, unapata wengine. You've heard of ladies who get married or have a relationship with somebody and that person dies. Who you've had somebody mwenye akona such history, unasikia ni kama kuna wale wako deep wameolewa na hizo maninio, my spirits deeply.
Yeah. Yeah.
Unaona? So sometimes when you dream of that, it's God trying to show you that there is a covenant that is happening in your life. You need to wake up, rebuke, jitoe kwa hiyo covenant.
Mm.
Jitenganishe completely kabisa na hiyo covenant. Refuse to walk with them and divorce.
Yes. Mm.
In fact, in this one, remember divorce is so important. Declare and divorce yourself from that spirit. Sema every marriage that was done in the spiritual realm without my consent, or maybe waliniingiza mimi kwa kutotaka ama kwa kutojua ama kwa kujua, whichever the way, I divorce and I nullify that marriage. I'm not part of it because two cannot work together unless they agree with each other.
Yes. Mm.
So you refuse that one. So that is another dream that is so fatal. In fact, inakuanga na effects mbaya sana kwa waking up life. So the last dream maybe I can talk about is also when you dream you're bleeding.
Okay.
Bleeding is also not a good dream because the Bible says that the life of someone is in their blood.
Yes.
Ndio maana tulikuwa tunakataza hata kukula damu in the Old Testament. You remember it walisema you shall not eat blood or drink blood because the life of a flesh is in that blood.
Yes.
Hiyo ndo maisha yetu. So when you dream that you're bleeding, you're losing blood, that means that of course that is your life that the enemy is fighting.
You're losing your life.
You're losing your life.
Yes.
Either losing your life or the life of something that you have. It could be your marriage is also has got life. Maybe inauliwa pia, inakufa. Or even your business is being killed, depending on the context of that dream. But mara nyingi, dreaming that you're bleeding is never a good dream.
Okay.
It's not a good one because it's like it depicts the fact that you lose, that is your life. Blood is your life. So you're either losing your life, the life of your maybe your your marriage, the life of your finances, the life of your career, your whatever it is, unapata inakufa.
Yeah. Yes.
Ni kama tu vile saa zingine mtu huota labda kitu mtu fulani amekufa. Sometimes it could be literally, yes, anaenda kukufa. Kuna watu wengine wanaotanga hivyo na mtu kweli anakufa.
Yes.
But sometimes it does not mean, depending on the context of the dream, utapata labda ni either ministry yake inakufa ama labda something has been sniffed out of his life.
Yes.
Either finances zake zinakufa, kazi yake inakufa. Because some people after that utasikia labda ali lose job yake, utasikia ali run bankrupt, unaona, utasikia labda ame backslide, amerudi nyuma.
Yes. Yeah.
You see, so that is the death that you are probably seeing. So the best thing is to wake up and cancel all those dreams.
Yes. Okay.
You don't come in agreement, but reject and just quote the word of God.
Okay.
The word of God is the weapon. Because whatever, before anything happens here on earth, it's birthed in the spiritual. And that is what people need to know, most important. Before itendeke, inakwanga in the spiritual realm. Imefanya nini?
Yeah.
Imejitengeneza huko, wamediscuss, imefahamiwa huko in the spiritual realm before it can manifest in the physical. So it is in your place to be able to either accept or reject.
Yes.
That is why tunaambiwa we have the keys of heaven.
Yes.
Whatever we shall bind here on earth, it shall be bound in heaven. That is the spiritual realm.
Yes.
So tukikataa hapa duniani, ukikataa hata kwa spiritual realm inaenda kukatali.
Kataliwa.
Na kile utafungua hapa duniani kule spiritual realm pia inaenda kufunguliwa. So you've got powers in your tongue. Use your tongue, use the word of God. It's powerful.
Eh.
Amen.
Full service imeisha hiyo. Full service imeisha. Hmm? Unataka tuendeleze? Hatuwezi endeleza kwa sababu ya time.
Yeah.
Na wewe kama ni Masai unakunywa damu ya ng'ombe, endelea kukunywa tu. Na unasikia tumekatazwa kunywa damu na apostle.
Mnakunywa life ya watu.
Mnakunywa life ya wanyama.
Ya wanyama.
Eh? Wewe unatoboa ng'ombe, ng'ombe inatembea, ushakunywa damu na ng'ombe inatembea. Ng'ombe ishaingia kwa mwili ikienda. But tunashukuru Mungu. Hizo ni mila zao, hatuwezi wazuia.
Yeah.
Kila mtu kuna venye wanaamini. Kwa hii dunia mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Exactly.
So I want to say thank you so much, my sister Apostle.
Yeah.
From today, now you are now officially Apostle Ayuma. Blessed Ayuma. Sasa hii ingine eti sijui Blessed Ayuma sijui vitu gani hii hatutaki. So maybe thank you so much. Let me tell you, the show, nimeenjoy the show by the way.
Thank you.
Unajua hatujakuwa ile serious eti mimi nakukaa tu na kusikiza na kuuliza maswali. Ni tuna enjoy.
Yeah.
Inakuwa ya mafundisho, tuna enjoy, tunacheka kidogo. Kama najua hata wewe ushakunywa soda yako ya 2 liter imeisha. Ukiwatch tu issue. Hata news umesahau, si ndio? But we thank God for you people for always tuning in. God bless you sana. Apostle, maybe a person out there anauliza KG, usimalize kwanza, ngojea kuna kitu hatujapata namba.
Yeah.
Kwa sababu maybe mtu anataka kuongea na wewe.
Oh.
Na pia kuna wengine Mungu anawanenea right now. Wanasema KG, kwa hii maisha ukipata mtu mwenye amejengeka kimungu, spiritually equipped, unaweza kuwa mbele, sio? So unaweza peana nambari ama mahali penye watu watakupata. Kwanza useme mitandao zako unaitwaje, then utasema kitu ya mwisho na upeane nambari ya mwisho.
Yeah. Okay.
Yeah.
So one thing I can say is never ignore your dreams. They are a communication from God to you. So usiwai ignore whichever it is. Make sure ukiamka ume seek a clarification from God, akurevealie what does that dream mean.
Yeah.
Before hata mimi sikuwa najua maana hizo dreams, nimelearn through experience and through revelation from God. When I decided to seek God and have that intimacy with God, God has been teaching me slowly, slowly, slowly how to interpret this dream. And nowadays I'm able, hata siku hizi sipigiangi mapasta sana kama kitambo. Nimeota hivi, niambie, niambie, niambie hivi. Because also in calling everybody translate your dreams, some of them either lie to you, some of them steal even your dreams.
Wanakudanganya.
Because you remember Joseph, wakati alisema dream yake, that is how his brothers walikuwa able kujua ati atakuwa leader, wakamuuza kwenye walimuuza, unajua.
Yeah.
So it's not everybody that we should be telling them your dreams and all that. So having said that, thank you so much for hosting me today. I'm privileged to be here. Ni kama huku imekuwa familia. I've been here for so the longest time.
Uko na home.
Huku ni home sasa. I'm so glad. And in fact, hiyo story at least una make life yangu. Nimecheka.
Nimecheka vizuri sana. So my number is 0728 95 11 03. I will repeat, 0728 95 11 03.
Yes.
That's my number. And you can also find me on social media. On YouTube, I use Blessed Ayuma. You can go there, subscribe to my YouTube channel. On TikTok, I'm Blessed Ayuma. Instagram, Blessed Ayuma. Also on Facebook, I use Blessed Ayuma. Everywhere I use Blessed Ayuma. And also, as I had said last time, my song has been nominated for the Audio Song of the Year in the Tukuza Awards, and it's ending on 26th. So I'm also requesting for the viewers to vote for me. The link is on my TikTok account. My Facebook also has the link.
Yes.
So they can go there directly and vote for me, Blessed Ayuma. And I'll be grateful if I take this award home.
Ah, tupeleke hii nyumbani.
Kabisa.
Akae nayo kwa nyumba. Aonange Mungu. Eh? So thank you so much, sister.
Karibu.
God akubless tu sana. Lakini kuna swali nataka niulize tu pole pole. Uko single? Ni mtu anauliza, ni mtu wa Mungu anauliza pale.
Yeah.
Hiyo acha tuachie Mungu.
Mi niko single. Sina mtu, niko single, but okay, of course I have admirers. I have people who show, I have got people who have shown interest in me.
Hujapata ule serious?
But I can't say I have somebody wenye tumeamua, okay, tumedecide we're going to date. Twende hivi na hivi na hivi na hivi, no.
So I want to say thank you so much for always tuning in. We love you. Let's meet in the next video in the story. It is on. Bye bye. See you next time.